Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni asubuhi nyingine njema. Nataka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano tuko hapa na huduma kuanzia saa 1 au saa 10, tuseme saa 12:30 mpaka saa 7. Ukifika hapa mapema, Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Ukifika Roysambu Flyover, utapata nyumba inaitwa Jewel Complex na TRM. Katikati utapita mita 100 na utakuwa umefika kanisani, na tumekualika Jumanne na Jumatano na Jumapili. Ni siku ingine njema. Kuja tutukuze Mungu pamoja, kuja tusikie neno la Bwana na kuja ubarikiwe pamoja na nasi katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikulete neno la Bwana.
Hingai maitho tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki mũnene, mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩ twagũtĩa, twakwambararia.
Yes.
Nĩ tũkenete kuma rũcinĩ rĩrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ.
Nogo kai. Yes.
Jesu, nĩ ũtũtongoretie ikĩro-inĩ ciothe Baba, kuma wĩini, kuma ũcuhuda Jehova.
Nogo.
Nĩ tũiguĩte mawĩko maku wĩkĩte Mwathani, tũgakena na tũgakwambararia Jesu witũ, tũkaiga ngumo na rũgoci Mwathani igũcokerere.
Yes. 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 Amen.
Nĩ tũgwetereire ikĩro-inĩ nyingĩ Ngai, ona rĩu Baba no tũrakwenda gũkũigua Jesu.
Yes. Nogo.
Mahinda maya kiugo gĩaku kĩrathiĩ gũthiĩ na mbere.
Yes.
Baba, nĩ ndaiga ndungata yaku mbere yaku Mwathani, ona ithuĩ Mwathani nĩ twakũhoya ũtũkunũre matũ ma na thĩiniĩ Baba.
Yes.
Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Jehova.
Yes. Yes.
Tũkiuma haha Baba nĩ ũkuma ũtũcenjetie, tũtikuma ũrĩa tũkire Jehova.
Yes. Yes.
Arĩa arwaru Mwathani nĩ ũramahonia, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani nĩ ũramaiyũkia, kũrĩa gũtarĩ thayũ Ngai nĩ ũraheana thayũ.
Noguo. Noguo kai. Yes.
Nacio ngumo na rũgoci Mwathani nĩ ciaku, twaiga moko-inĩ maku Baba, tondũ ndwaraga metha Mwathani hatarĩ arĩi.
Noguo. Nĩguo baba. Yes.
Ngai witũ nĩ twĩwarire metha ĩno nĩgetha ũtongorie Ngai na ũtũhe irio ciaku cia kĩroho.
Yes. Yes.
Ngumo rũgoci ciothe nĩ ciaku.
Yes.
Twatiganĩria moko-inĩ maku matheru marĩa mena hinya na ũhoti, tũmenyete Baba nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa wega na ũtugi wa Roho na Jesu nĩkĩo twahoya na twetĩkia.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen. Hey, thank you very much. Eh? Ujumbe wangu siku ya leo, ambia mwenzako ujumbe wa pastor siku ya leo. Mema unayotenda itakutetea siku moja. Muambie tena, mema unayotenda itakutetea siku moja.
Mema unayotenda itakutetea siku moja.
Watu wajui ya kwamba unapotenda mema, hata kwa Biblia, na tunasoma Biblia, wale walitenda mema, kuna wakati wa mabaya ilitokea, na wakati wa mabaya ulipotokea, Mungu alikumbuka mema.
Mema,
Mungu alikumbuka mema, na mema unayotenda hakuna siku itasahaulika. Na usiwahi sema sitatenda mema kwa sababu sijalipwa au watu hawajafanya mazuri. Tenda mema. Ile huduma nafanya hapa nafanya ile mema nitafanya, hata mwanadamu asipoiona Mungu anaiona.
mema
Unajua saa nyingine unaweza fanya ukitaka mwanadamu aone, na usiwahi furahia ukitenda mema mwanadamu afurahie, kwa sababu mwanadamu hawezi kukulipa na mema, lakini kuna mmoja analipaga na mema, anaitwa Mungu.
kweli. Amen.
Na Mungu akiona mema unayotenda, haiya, hata wakati wa shida hiyo mema itawekwa kwa ratili. Sema itawekwa kwa ratili. Unajua hauwezi kuwa mzuri 100 kwa 100, na hakuna mtu mzuri kwa 100.
Kweli
Hakuna. Hakuna mtu mzuri 100 kwa 100, hakuna kwa hii dunia.
kwa mia
Lazima, hebu nikuulize, hata uko na gari na umeokoka, ukienda kwa barabara unakutaka mtu saa ingine anapita mbele yako, anapita mbele yako, anaruka mbele yako, unasema one goma.
mbele
Umeita nani goma? Si umeokoka? Na umeita mtu goma, one goma. Saa hiyo saa ingine unaenda mzuri, unakuta pikipiki na unajua watu wa boda boda kwanza hawa tuwaombee sana. Anakuja bwa, anasema one goma kima Ngai. Sasa ta imagine kilimo giki, ta imagine weta mundu kilimo na amwita ngoma.
unaita mtu mjinga, umeokoka
Na umeoko? Nani hajaitana hivyo? Nani hajasema hivyo? Na unataka kuniambia umeokoka unaenda na umeitana? One ngoma ya mundu. Kwaja mukaga one ngoma ya mundu. Shaitani ino. Anataka nimpige, nimlipe. Unamtukana, unaongea na kwanza uko kwa gari, unaongea baya na umeokoka. Kwa hivyo ndio nimekuambia hakuna mtu hana kwa nyumba.
kasoro.
Na apostle aliongea juzi, unakuta unaambia mwana wako, mtoto wako Kegui. Imagine umeita mtoto wako Kegui.
Kwanza mimi ukiita mtoto Kigui anatakiwa akuulize, baba, ni kweli sijakataa, mimi ni Kigui. Kigui na Kagui kanazaliwa na nini? Hapo uniambie kama tumeokoka. Tumeokoka. Ukiita mtu ubwa, umeokoka? Unaenda mbinguni? Sasa kwa hivyo hakuna mtu mia mia kwa mia.
Kwa mia.
Ndio nimesema tutafute mema, ndio wakati tutafika kwenye kipimo ya Mungu uzuri wetu iongezeke. Ambia mwenzako uzuri iongezeke. Mwambie uzuri iwe na wiki. Pastor Matheke, unataka kuniambia hujaiambia mtu ngoma ino one ngoma? Acha tuongee ukweli. Nani hapa hajafanya makosa?
Hakuna.
Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu hana makosa.
That's true.
Makosa ni ya kila Yesu akasema hakuna mtu mwema mbele za Baba isipokuwa Mungu.
mtu. Kweli. Mungu.
Hata yeye mwenyewe hakusema ni mwema, alijua amekosea. Kwa nini? Na unajua Yesu akisema hivyo hakuwa mjinga. Alikuta mama ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa. Na ule mama akaenda akalilia Yesu. Yesu akaambia Yesu, Yesu, naomba uponye mtoto wangu. Yesu alimwambia, siwezi chukua chakula ya mtoto na nipatie. Si ni mama aliambia hivyo? Chakula ilikuwa nani? Chakula ni ya mtu. Na mtoto yule alikuwa anaponywa ni mtu, si ubwa. Lakini kwa sababu watu wa mataifa walilinganishwa na mau, ndio Yesu akasema hakuna mwema isipokuwa Mungu.
Mungu.
Sasa unaona mimi nimekuleta mahali ndio ujue unapoongea. Na kwanza kuna neno Pastor Mathenge alituhubiria juzi kwa mazishi, na Pastor Mathenge Mungu akubariki. Ati wakati Lazaro alikufa, na Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, na Maria ndiyo alipaka Yesu mafuta na akampagusa na nywele, akajua style ya kumpagusa chain, akamtengeneza. Wakati alikufa Lazaro, Yesu akatumaniwa, alikimbia kwao. Hata si kutumana, alitumana, alienda mpaka kwa kaburi. Na kuna mtu mwingine alikuwa amekuja hapo beredi, akaambia Yesu, Yesu, ndugu yangu amekufa. Alimwambia watu wale wamekufa wajisi kauti kimenyano. Hiyo si kimenyano. Kwa hivyo Yesu alifuata yule alimpagusa mafu na rafiki.
Mafuta.
Saa ingine ndio nimesema tutafute mema, mema itatufuata.
Amen.
Ambia mwenzako tafuta mema, mema itakufuata.
Tafuta
Tafuta mema.
Mwambie tafuta mema itakufuata.
mema itakufuata.
Tafuta mema itakufuata. Kwa hivyo unapofanya kile unafanya, hata Mungu mwenyewe na Yesu anataka ile mema, anataka mema.
Tafuta mema.
Hataki kufuata mtu hajui kutenda mema. Na ndio wakati mwingine ukiona watu wanaweza jiuliza kwa Biblia, kwa nini Yesu akavuta Maria? Mama alikuwa malaya, mama alikuwa. Hata ukiangalia kwa Rahabu, sikia Rahabu. Na unajua hata Yesu ametoka kwa familia ya Rahabu alikuwa malaya, alikuwa amejulikana, imeandikwa Rahabu malaya katika Jericho, katika mji wa Jericho.
Rahab.
Kuna hata kuna kusemekana kulikuwa na dada mmoja alikuwa malaya, alikuwa anaitwa Rahabu.
Rahab.
Lakini hiyo malaya, sema hiyo malaya, huyo malaya na umalaya wake, wakati Mungu alitumana akaambia Joshua tafuta watu.
Malaya.
No, akaambia Musa tafuta watu, akaambia Musa tafuta watu waandamane na Joshua na nani?
Pelelezi. Caleb.
Na Caleb, waende wakapeleleze muji. Walipofika kwa muji, watu wote hawakushika mgeni. Malaya alishika akina Joshua ugeni, akawapatia chakula, akawaambia mulale hapa, kukifika kesho ni watolee kwa dili. Malaya. Wewe unaweza kuwa umeokoka mzuri, yes, katai. Na mimi sijasema malaya ni wazuri na sijasema ni wabaya, lakini anaweza kuwa na uzuri wake. Juu kulikuwa watu wengi wangeshika hawa watu ugeni, lakini malaya alishika hawa watu ugeni, nao wakamwambia kutoka leo, kutoka na kama Pastor Mathenge unawasaguzia hapo, kutoka leo katika nyumba hii haitakosa kuandikwa katika kitabu ya kumbukumbu.
Sana. Ndio. Ugeni. Leo.
Hivyo ndivyo imeandikwa.
Yale umetufanyia leo, ile mambo umetutendea leo sisi akina Joshua na akina Caleb na wale watu 12 ambaye tumetumwa na wao tukuje tupeleleze nchi ambaye iko na majito, iko na watu wabaya wangetumaliza. Wewe Rahabu malaya umefanya tukose kumalizwa, umetufisha, na hilo jambo umefanya halitasahaulika katika kumbukumbu ya kuandikwa.
Ndio.
Ukitaja Yesu leo lazima utaje Rahabu, lazima utaje, kwa sababu Rahabu ametoka yeye katika uzao wake ndio Yesu ametoke. Yale mazuri alitenda, yale Joshua walisema haikusahaulika mpaka wa leo. Tunasoma kama sisi tunasema sisi ni watu wa Mungu wa Israeli, Mungu ambaye tunaomba, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lazima tutakumbuka kwa sababu walimwambia hii kitendo umefanya hakitasahaulika. Hakitasahau. Kuna mambo unafanyaga wewe unaona kama ni mwanadamu umefanya, lakini Mungu anaandika. Na ikiandikwa siku moja, hata kama Biblia imejaa, kuna mahali Mungu ameandika kwenye kitabu ya kumbukumbu ya kwamba wakati kanisa ya Jesus Winner ilikuwa inajengwa, kuna mtu alitoa lori zake za mawe, kuna mtu alitoa chuma zake, imeandikwa, haitasahaulika. Kama kutakuwa na ubaya mgani ulifanya, maybe ratili yako itaweza kusimama. Umepata hapo?
Karibu karibu. Nakaribia.
Na Rahabu alikuwa rafiki ya Mungu. James chapter 3 verse 25. Mmoja afungue hapo. James chapter 3 verse 5 25. Utanisomea hiyo tena. Hiyo utasikia ati Rahabu alikuwa rafiki, kwa sababu wakati umefisha mtumishi wa Mungu ushi wake, wakati umesimama na mtumishi wa Mungu, wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahitaji msaada, ulisimama na yeye, ulisimama, unakuwa rafiki wa Mungu. Wengine wanaweza ongea maneno mabaya, hata pengine umeongea vibaya, lakini inawezekana wewe ni rafiki wa Yesu. Hebu Pastor Mathenge soma kwanza hiyo kitabu ya hapo Mwanzo na Kutoka, ndio tuende hapo hiyo James.
Kitabu cha Kutoka.
Ni Kutoka, yes. Hapo kwa Rahabu ni? Hujapata?
Bado bado.
Basi soma.
Kuna moja nimepata hapa.
Pastor Rafael soma ndio naye asome James.
Joshua 6:22.
Joshua 6, soma Joshua, sorry. Soma Joshua.
Joshua 6:22.
Inasemaje?
Joshua akawaambia wale watu wawili
Joshua akaambia wale watu wawili
waliopeleleza nchi, nendeni nyumbani kwa yule kahaba,
waliopeleleza nchi, endeni nyumbani kwa ule kahaba,
muleteni pamoja na wote waliomo nyumbani kwake.
mleteni pamoja na wote walio katika. Yani Mungu anafinya Musa akawaambia Joshua, endeni kwa hiyo nyumba, mlete malaya. Kulikuwa watu wengi, lakini akona haja na wacha nikwambie, tendaga mema, mema itakutetea siku moja. Hata kama watu wanakuongea vile wanakusema, lakini kuna Mungu anaona kwa siri. Unaweza fanya kitu na watu wakose kuona. Unaweza tenda mema na pasa akose kuandika mahali, lakini kuna Mungu anaandikaga. Na siku moja atafanya watu wakose kulala kwa sababu yako. Akasukuma Musa akasukuma Joshua, endeni mulete hiyo kahaba na wale wako karibu naye, baba na mama na watu yao. Hawezi malizwa Jericho ikimalizwa, hawatamalizwa. Mungu anaweza zuia umalizwe wakati wewe uko kwa shida, kwa sababu ya mema uliyotenda. Soma dadi wasikie na munisikilize mzuri.
23.
Hebu soma.
Basi wale watu waliofanya upelelezi wakaenda
Wale watu wakaenda kule, walikuwa na peleleza, wakaenda huko kwa hiyo nyumba, wakaenda wakaleta Rahabu, baba yake, mama yake, ndugu zake na watu wote waliokuwa karibu na yeye.
kumleta Rahabu, baba yake, mama yake, ndugu zake na watu wote waliokuwa nyumbani mwake.
Ndivyo niliwaambia, wewe peke yako uko hapa, unaweza fanya familia yenu yote iokolewe. Maybe Mungu amekuleta Jesus Winner ndio familia yenu isiishe. Maybe Mungu amekuleta hapa afungue milango muweze kubarikiwa. Wewe unaweza kuona wewe ni bure, unaweza kuona wewe haufai, lakini machoni mwa Mungu you are somebody. Ambia mwenzako I am somebody.
I am somebody.
Yes.
Mwambie mimi ni mtu ambaye anapendeka.
I am somebody.
Mwambie wacha kujidharau.
Wacha kujidharau.
Mugokagoke mabega, mabega. Mwambie wacha kujidharau.
Wacha kujidharau.
Siku yako inakuja.
Inakuja.
Mema uliyotenda lazima itakuja kulipwa.
Amen.
Ni mzuri hapo. Alafu pasa.
Haya.
Alafu
Ndugu zake na watu wote waliokuwa pamoja naye nyumbani mwake, akaleta jamaa yake yote
akalete jamaa yake yote, alafu
na kuwaweka karibu na kambi ya Israeli.
na kuwalete karibu na kambi.
Ya Israeli.
Kwa hivyo hata kama hawakuhesabiwa, hata kama hawakuwa katika watu wa Israeli, Rahabu malaya, mtu wa mataifa, kwa sababu ya kitendo aliyotenda alihesabiwa mwenye haki.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ambia mwenzako unaweza hesabiwa mwenye haki.
Unaweza hesabiwa.
Mwambie utahesabiwa mwenye haki.
Utahesabiwa.
Uliza mwenzako, wewe ni nini umefanya itafanya uhesabiwe?
Yes.
Hayayayaya. Yaani aliletwa pale akage katikati ya Waisraeli.
Ndio.
Kile Waisraeli Mungu wao wanawapatia, akilete mana wanakula mana.
Amen.
Mikate ikitoka mbinguni Waisraeli wakule. Rahabu alikuwa anakula mikate.
Yes.
Nataka nikuambie mpendwa, watu wanaweza kukufanya na kudharau na kufanya mambo mabaya, lakini kuna kitendo Mungu anasikiliza leo.
Ndio.
Amen.
Ni wewe Mungu anataka, anatafuta wewe, matendo uliyotenda.
Amen. Amen. Amen.
Pastor Matheke soma.
Kuna mstari mmoja 25.
Maliza hiyo mstari.
Lakini Joshua akamuhifadhi Rahabu.
Lakini Joshua akamuhifadhi. Sikia, hata hakuenda kukaa huko nje, watu yao ndio walikaa kando, lakini Rahabu alihifadhiwa na nabii. Ndarababoria. Joshua akamuhifadhi. Ambia mwenzako kuna wakati utafika. Mwambie kuna wakati utafika, matendo yako uliyotenda utaikulia siku moja.
Kuna wakati utafika. Yes. Yes.
Matendo uliyotenda itakunyanyua na ikuweke nyumba ya mfalme,
Yes.
Amen.
itakunyanyua. Rahab akashukuriwa, akahifadhiwa, akamhifadhi kwa sababu
Akamuhifadhi kwa sababu aliwaficha wale watu, aliwaficha, yani akamuhifadhi kwa sababu aliwaficha wale watu waliotumwa kupeleleza Jeriko.
aliwapisha wale watu waliotupwa kupeleleza nchi, naye anaishi
Naye anaishi miongoni mwa Israeli hata leo.
miongoni mwa Waisraeli hata leo. Rahabu malaya, Rahabu ambaye hangehesabiwa kwa Israeli.
Ndio.
Rahabu alikuwa taifa Mungu alikuwa anamaliza.
Yes.
Rahabu ambaye alihesabiwa na Jericho ikiisha waingie, lakini Rahabu, angalia hapa my brother, angalia hapa, ujue kitu moja, Waisraeli wako pale wanavuka Jordani.
Ndio.
Yes.
Musa amesema endeni mkapeleleze, na mkienda pale mjue vile nchi inakaa, ndio tuweze kumaliza Jericho na watu wake, kwa sababu ilikuwa promise Waisraeli wataingia waishi pale, lakini kuna watu wamezuia.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini nashukuru Jehova, kuna mama kuna maono,
Yes.
Yes.
hata akiwa malaya hawezi ingia kwa mitandao
Ndio.
Yes.
autukane watumishi wa Bwana.
Ndio.
Yes.
Hata akiwa ni mbaya, yeye hawezi ongea maneno ya kanisa.
Yes.
Huyo mama akasimama imara akasema, mimi najua ya kwamba hawa watu ni watu wa Mungu, sitakubali wamalizwa, nitawahifadhi.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Akawahifadhi. Na wakati wake ulipofika,
Alihifadhiwa.
Fika.
Ulipofika.
sasa sikia, Musa akatumana aende na watu yao wainaenda kumalizwa.
Ndio.
Rahabu hahesabii kama adui, Rahabu hahesabii kama malaya, Rahabu hahesabii kama mtu ya kumalizwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Rahabu ako katikati ya ushindi, Rahabu ako katikati ya baraka, Rahabu anaenda kama mfalme.
Yes. Yes.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikiwa Joshua alikuwa na farasi, naona Rahabu ako na farasi nyuma yake
Ndio. Amen.
Yes.
wakiingia Jericho. Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Rahabu anaingia sasa. Oh, rabashaka rababoria.
Oh yes.
Nasema siku ya leo kuna watu walitenda matendo mema, Mungu anaenda kuwanyanyua.
Ndio. Yes. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Hata kama ulidharauliwa, Mungu anabadilisha.
Ndio. Anabadilisha.
Ndio. Woo.
Hey.
Ndio.
Hey.
Amen.
Haleluya. Yaani wewe watu wanaona you are fake, lakini kwa Mungu haoni hivyo.
Mm-hmm.
Amen.
Kweli.
Ukiangalia ile jeshi ilikuwa huko Jericho, Na watu walikuwa wanaishi Jericho ni watu wakubwa sana.
Yes.
Lakini kwa sababu ya Rahabu, watu yao na familia yao wakirudi kuingia katika Jericho, hichi Jericho waliingia kama watoto wa mfalme.
Ndio.
Ndio.
Ninasema siku ya leo, yale umetendea Jehova,
Yes.
Ndio.
wakati unarudi kwenyu, utarudi na gari yako, utarudi na baraka yako, utarudi umeinuliwa.
Yes. Amen. Amen. I receive it.
Ile matendo umetenda lazima italipwa.
Amen. Hallelujah.
Pastor Mathenge, hebu nisomee James wasikie.
Yes. James chapter 2 verse number 22.
Andikisoma.
Inasema hivi,
Inasemaje?
waona basi kwamba
Kwamba
sorry, wacha niruke hapo chini kidogo.
tathoma baba ndo thometa hii tamundu thomete kama ilikuwa ndivyo hivyo kuhusu yule malaya Rahab.
25. Ilikuwa vivyo hivyo kuhusu yule malaya
Kwanza anatajwa wewe vizuri, na unajua hiyo jina si mzuri, Malaya. Na Biblia inataja ule malaya Rahabu.
Rahabu.
Aje
Yeye alikubaliwa
yeye alikubaliwa kuwa mwadilifu, si kwa sababu ya kuokoka.
kuwa mwadilifu kwa sababu
Kuna wokovu na kuna uadilifu.
ndio.
Uadilifu ni mwenye haki.
Yes.
Sema mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki akafanywa mwenye haki.
Yes. Mwenye haki.
Hii ndio Kornelio, mtu ambaye Kornelio alifanywa.
Yes. Mwenye haki.
Zakayo ambaye alikuwa anachukua pesa ya nini? Ya ushuru, alifanywa mwenye
Kodi. Yes. Haki.
Haki.
Sema mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki. Haya, na Mungu anapenda mwenye haki sana.
Kweli.
Mwenye haki sana.
Sana.
Zakayo alikuwa mwenye ushuru, lakini alipoambia Yesu, mimi leo mali yangu yote nitauza nipatie maskini. Yesu akamwambia hata huyu ni wetu. Hata huyu rafiki akawa rafiki.
Ni wetu.
Sema rafiki.
Rafiki.
Matendo, sema matendo.
Matendo mema.
Aya, soma dadi, soma. Juu vitabu ni mingi. Soma.
Yeye alikubaliwa kuwa mwadilifu
Alikubaliwa kuwa mwadilifu kwa sababu
kwa sababu aliwapokea wale wapelelezi
aliondokea wale wapelelezi na kuwasaidia waende zao kwa kupitia njia ya dirisha.
na kuwasaidia waende zao kwa kupitia njia nyingine.
Walipitishia dirisha. Akafanywa, Biblia inasema akafanywa rafiki wa Mungu.
Mwadilifu. Mwenye
Akafanywa rafiki wa Mungu.
wa Mungu.
Ingine inasema akafanywa rafiki.
Wa Mungu.
Wewe, mimi nataka uwe rafiki wa Mungu.
Amen.
Sema rafiki wa Mungu. Na sijui kama umekuwa rafiki wa Mungu.
Rafiki wa Mungu.
Juzi kuna kitu ilikuwa imenikasirisha. Sikunikasirisha, ilinivunja moyo. Juu kuna kitu nilikuwa nataka Mungu afanye na Mungu akaniambia hapana, sitafanya mwaka huu, itakuwa next year. So hiyo kitu ilinivunja moyo na nikasikia ugumu. Hata apostle alikuwa anajua. Juu hata maombi sikuomba siku hiyo. Sasa the following siku nyingine jioni Mungu akasema, Pastor, usiwe na hiyo kuvunjika moyo na usikie uchungu tena. Mtu anaweza, jina ile alitumia apostle ni gani? Anaweza fanya nini? Apostle nilimwambia anaweza kwasa rafiki yake.
Kwanza.
Nikajua kwa hivyo wewe Mungu ni rafiki yangu na unanikwaza. Lakini wacha hata ya kukosa haikunifurahisha kama kusema rafiki.
Ya.
Ambia mwenzako mimi nataka rafiki. Sema rafiki. Sema, ambia mwenzako nataka kuwa rafiki.
Rafiki.
Sema rafiki. Hiyo ndio ilinifurahisha sana. Hata saa hiyo nilicheka. Nikaandikia apostle message nikamwambia, nimecheka apostle. Imagine Mungu ananiambia anakuasaga rafiki yake. Anakuasa rafiki yake. Nikajua kumbe mimi ni rafiki yako Jehova. Kwa hivyo sasa hata nikikwambia kitu utasikia, kwa sababu Fred, kuwa rafiki ya mtu si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Rafiki ya Mungu. Mimi nataka utafute rafiki ya Mungu mwaka huu. Uwe rafiki, wacha na mambo ya watu. Rafiki. Tumetoka hapo. Pastor Mathenge, nisomee kitabu ya Ezekia.
Yes.
Ezekia.
Isaiah.
Ni Isaiah, sorry.
Isaiah.
Isaiah 38, sorry.
Isaiah.
Unajua ni tunaongea mambo ya Ezekia, Ezekia ndio nakuja kwambia Ezekia. Haya, twende kwa Isaiah 38, sorry.
Isaiah 38 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Wakati huo Mfalme Hezekia aliugua sana,
Wakati huo Mfalme Hezekia aliugua sana, karibu kukufa.
karibu kukufa.
Sikia hapa. Huyu ni mfalme. Number 1.
Hezekia kabla kuja awe mfalme, Biblia inasema alikuwa sana, lakini kuna wakati akiwa mfalme alikuja akaua watu wote walikuwa waganga na wachawi, wale wote walikuwa kinyume na Mungu, akawamaliza. Alimaliza madhabahu zao. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hata kama alikuwa mfalme alijua. Na hapa ndio nataka munisikilize hapa.
Mungu.
Musikilize hapa. Wewe unaweza sema mtu ni mbaya na mseme nyinyi wote ni mbaya, lakini urafiki wake na Mungu hauwezi ukaibadilisha.
Amen.
Listen here, urafiki wa mtu, urafiki wa mtu na Mungu.
Na Mungu. Na Mungu.
I don't know how you value people. Mimi sijui vile unahesabia mtu makosa yake, lakini kuna mambo Mungu anatazama.
Amen.
Amen. Kwa sababu huyu mtumishi, Biblia inasema wakati aligonjeka sana sana karibu kukufa, Mungu alituma nabii. Imagine anatuma nabii.
Nabii,
Badala atume nabii amwambie utapona, nabii alitumwa akaenda akamwambia ujigawe utakufa.
maana utakufa.
Ujigawe, ujigawe.
Utakufa.
Imagine Mungu anatumana ujigawe utakufa. Lakini nashukuru Mungu, ambia mwenzako nashukuru Mungu.
Ninashukuru Mungu.
Hapo sitakagi kukosea, kwa sababu hata kama kuna shida unamalizia na mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameambiwa ujikae utakufa.
Ndio.
Biblia inasema Ezekiel mtumishi wa Bwana hakuenda kunungunika kwa watu, hakuenda kuambia watu Mungu hajaona ile kazi nimefanya.
Ndio. Hapana. No.
My Bible inasema aligeuka kwa ukuta.
Aje. Hey.
Aligeuka
Kwa ukuta.
Ukuta.
akaenda kwa madhabahu ile ambaye alipigania.
Ndio.
Pastor Mathenge yako inasema hivyo.
Verse number 2.
Inasemaje?
Hezekia akageukia upande wa ukuta
Akageukia upande wa ukuta na kumuomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi uku.
na kumuomba Mwenyezi Mungu akisema, E Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke.
Haleluya, raba sandarababoria. Ambia mwenzako Jehova kumbuka.
Jehova kumbuka.
Mwambie kumbuka.
Jehova kumbuka.
Mwambie kumbuka.
Jehova kumbuka.
Akaangalia ukuta.
Yes. Hallelujah.
Nimekuambia kuna wakati unahitaji ile mema ulitenda.
Ndio.
Ndio.
Kuna wakati utakuwa kwa shida, hautaji kwenda kuambia majirani, utaenda kwa ukuta ya kanisa uanze kuambia Baba kumbuka.
Aha. Amen.
Remember.
Wow, wow, wow.
Watu wanataka niaibike, lakini Jehova
Kumbuka.
Remember.
ririkana.
Kumbuka.
Na Gikuyu, ririkana.
Remember.
Remember.
Ririkana tu.
Remember too.
Ambia mwenzako kumbuka tu Jehova.
Remember.
Akaenda kwa ukuta akasemaje Baba?
Ndio. E Mwenyezi Mungu,
E Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke
nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia
jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda.
kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda
Oh my God, sikuokoka na huduma peke yake, sikukuja hapa kusifu peke yake, sikuribasandarababoria mazandarababoshaka peke yake, hata matendo nilifanya.
hey, hapana, no,
Yes.
matendo. Wow, wow, wow.
Hey.
Wonderful.
Uliza mwenzako, uko na matendo?
Matendo.
Uliza, uko na matendo? Sema, uliza mwenzako, uko na matendo?
Bwana, matendo.
Ni matendo gani umetenda?
Matendo gani umetenda? Wow.
Tasho, Pastor Mathenge, rudia hapo.
E Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi
Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa madhabahu ya Jesus Winner na moyo wangu wote na kutenda yaliyo mema mbele yako.
nilivyokutumikia na moyo wangu wote na kutenda yaliyo mema. Wow. Wonderful.
Hey. Maneno inagusa Mungu.
Kabisa.
Maneno, yani Mungu akiwa kwa mkutano na malaika na wazee 24 viumbe wanne mbinguni, yani maneno inagusa Mungu, si maneno ya makamasi.
Inaguza Mungu. No.
No, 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 no. Matendo na kutumikia Mungu ikagusa Jehova.
Wow. Amen. Ndio.
Maandiko inasema hivi, Biblia yangu inasema hivi, Isaia alikuwa anarudi kwa Jehova. Jehova akaambia Isaia, nimesikia maombi ya mtumishi wangu.
Ndio. Hey.
Nimesikia maombi.
Ndio.
Maneno mbili peke yake. Two things. Wewe unashinda ukidabashai karababori ya mama Sanda kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini huyu mtumishi aliomba mambo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Mawili. Two. Hakuanza kusema shetani toka. Hakuanza kusema baba wachai ni wewe umenisikia. Hakusema hata ugonjwa ni ya kurogwa. Unajua mwingine anasema ni kurogwa. Ni Jehova alikuwa amelete.
Ndio.
Lakini mtumishi wa Jehova, haleluya, akakumbusha Jehova
Yeah. Hallelujah. Mema.
Na kujitoa.
ukumbuke vile nilisimama na kazi yako kwa kujitolea, na vile nilifanya matendo na moyo wangu wote.
Wow. Na moyo wangu wote.
Hakuna kitu niliwacha, nilijitolea kwako usiku na mchana, nilisimama na wewe kila wakati Jehova.
Wow. Ndio. Ndio. Yes.
Jumanne, Jumatano, Jumapili niko hapa, ikifika kujenga ninakutolea pesa yangu Jehova.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Remember.
Oh yes.
Wow.
Matendo. Isaia akapinduliwa na Jehova.
Ndio.
Kuna mambo itafanya Mungu abadilishe ile mipango amepanga.
Amen.
Ambia mwenzako, hapa ndio nilijua, hapa ndio hata hapa ndio ilifanya hata wakati Mungu aliniambia ni next year, hapa ndio nilijua God can change their mind.
Wow.
Anaweza badilisha. Ukimkumbusha mambo mangapi? Mawili. Wacha na ingine yote. Kujitolea kwa kazi yake na matendo nimefanya.
Wow. Ndio.
Mambo mangapi?
Mawili.
Akapindua, akaenda akaambia Isaia, enda urudi kwa hiyo mtumishi umwambie mimi Mungu nimesema nimemwongeza miaka 15,
Wow. Yes.
Yes.
15 years. Mtu alikuwa akufe jana, leo anaongezwa 15 years.
Amen.
15 juu. Bonus. Bonus. Ambia mwenzako bonus.
Bona.
Bonus.
Kama ulikuwa umepangiwa ukufe na corona, unapatiwa bonus.
Bonus.
Kama ulikuwa umepangiwa kuaibishwa, Mungu anaongeza bonus.
Bonus.
Ambia mwenzako nitagusa Jehova. Haleluya.
Yes.
Gusa Jehova. Sikukuja hapa mshene.
Hapana.
Sikukuja marababa shanda rababoria. Saa yote ni mzuri hiyo. Lakini nataka nikuonyeshe leo. Na kuomba, nataka tuombe. Hata last week tuliomba sana. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna mambo inagusaga Mungu anabadilisha. Kwa sababu the same God, si pastor alikuwa ametumana, God himself anatuma mtu akufe, anasema atakufa.
God. Kweli.
Mtu anasimama anaenda kwa ukuta, anamwambia Mungu, hapa nimesimama, ukumbuke waganga na wachawi na madevil worshiper. Mungu niliwamaliza kwa kazi yako. Mungu ukumbuke watu walikuja kwa hii madhabahu, walikuwa na HIV, walikuwa na kansa, walikuwa hawana chakula, walikuwa moroka.
Ndio. My God.
Mungu anabadilisha.
Amen.
Kabla jamaa atoe uso kwa ukuta, alisikia Isaia kwa mgongo.
Ndio. Hey. Wow.
Alisikia Isaia kwa mgongo.
Yes.
Akamwambia Isaia, maombi Hezekia, maombi yako imefika.
Yes. Hezekia. Ndio. Wow. Yeah.
Maombi yako, maombi yako.
Imefika. Imefika.
Ambia mwenzako, saa hii tunataka style ya maombi.
Nataka style ya maombi.
Tumeomba vile wewe unajua vile umekuwa ukiomba, my brother. Hujajua kuomba. Badilisha style ya maombi.
Ndio.
Washa mambo mingi, washa style nyingi. Moja sasa ya kuambia Mungu kubu. Mutinda, washa style nyingi za kusema maadui wameniinukia. Wachana maadui. Style ni mbili.
Style ni moja.
Ni mbili. Style mbili. Style ngapi?
Mbili.
Za maombi. Inabadilisha Mungu.
Ndio.
Mungu anabadilisha kwa na haki mwenye haki.
Wow.
Sema anabadilisha kwa mwenye haki.
Anabadilishwa na
Ukisimamisha haki yako mbele za Jehova, haki inabadilisha Jehova. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakukufa. Alibadilisha mbingu.
Kweli.
Mkutano ambayo ilikuwa mbinguni. Unajua when you are dying, God already amekuwa amefanya mkutano. Aliambia wazee na wa viumbe vyote na malaika na Mikaeli na Gabrieli, this time si ya kuwa ujamaa. Huyu jamaa ako na haki. Ako na haki. Ako na right ya kuishi. Ako na haki ya kuishi akulie baraka zake.
Ndio. Amen.
Ako na haki ya kulia matunda yake.
Amen.
Sasa hivi wacha nikuambie, mimi nikamaliza ile kanisa na nimalize hii nyumba, nitaambia Mungu niko na haki nikae miaka 120. Wewe shauri yako.
Amen.
Wewe shauri yako. Tafuta kitu itafanya uambie Jehova, nataka kukaa miaka 120.
Yes. Amen.
Hey, hey. Na sio miaka ya mtu amechanganyikiwa. Si mtu ana neko. Kielewa hata akili. Ule shosho wa Muiga.
Ndio.
Shosho ako na miaka 130 na kanajua kila kitu.
Ndio.
Nginya mbeca atingĩhĩtia. Ambia mwenzako nataka miaka kama hiyo.
Nataka miaka kama hiyo.
Mwambie nataka miaka kama hiyo.
Nataka miaka kama hiyo.
Lakini hiyo miaka inataka uwe na haki.
Yes.
Amen.
We, enda kitabu ya Samueli juu ya masaa. Enda Samueli. Kimbia go. Hapa ni haki. Oh, kama una haki. Unasimama tu unainua mikono kwa ukuta. Mwingine amelala chini makamasi, na ni mzuri kulala chini. Lakini ujue kama uko na haki.
Haki.
Uwe na haki. Kabla ulale, jiulize kama niko na haki. Wewe unaenda kuuliza Mungu maswali, uko na haki? Do you have a right ya kumuuliza? Hezekia akwambia Isaia simama hapa. Isaia simama. Kama ni mwingine akaniambia Bishop simama, uniambie tumeishi naye Jesus na miaka ngapi? Anafikiri mimi ndio Mungu. Ananiuliza maswali. Hakwenda kwa Isaia nabii.
No.
Aliangalia, alijua wewe Isaia ni kutumwa.
Ukuta.
You are prophet of mwenye kukutuma ndio nahitaji, sihitaji wewe.
God. Wow.
Mwenye uhai. Mwenye kukutuma ndio nahitaji. Ambia mwenzako mwenye kukutuma ndio nahitaji.
Amen. Mwenye kukutuma.
We, ambia mwenzako nahitaji Mungu wa baba yangu.
Nahitaji Mungu
Nani? Mungu.
wa baba yangu.
Wachana Isaia, tafuta Mungu wa baba yako.
Yangu.
Huyo ukienda kwake direct mambo inafunguka. Kitabu ya umalaya kinaondolewa, unafanywa mwenye haki. Oh my God.
Amen. Wow.
Kitabu ya kifo kinaondolewa, unafanywa kuishi miaka 15.
Ndio.
Ni wangapi wanataka miaka iongezeke hapa?
Amen. Amen.
Haleluya!
I receive it.
Tafuta haki yako kwa Jehova.
Amen.
Mimi nilisema kama kuna kitu natafuta mwaka huu, natafuta haki kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio natafuta. Hiyo ndio nataka sasa. Hata sitaki mambo mingi. Mambo mangapi? Ninabadilisha maombi. Inabadilisha Jehova. Yaani kuna Biblia yote hakuna mahali imeandikwa unaweza badilisha Mungu. Lakini huyu alibadilisha Mungu. Alibadilisha Mungu mawazo. Yaani kile Mungu amefanya Hezekia alibadilisha. That man alibadilisha kwa matendo.
Amen.
Sijui kama unanishika vyema. Sijui kama unanishika.
Ndio.
Yaani wewe umehesabiwa kukufa. Mungu anaona ile mabaya ulifanya. Wewe unamkumbusha mema umefanya. Anakuambia wewe ulifanya hii na hii. Na unamwambia hiyo kanisa hata maemiki ni mimi nimemwaga. Milioni zikitolewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani Mungu anabadilisha kitabu yake. Anaandika this man have light. Na nitakuonyesha tunaendelea. Nitakuonyesha vile utakuwa. Na Mungu atabadilisha. Pastor Mathenge, enda kitabu cha Samueli.
Hata hapo chini inasema kwa Isaia, hivi ndivyo Mungu Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Daudi.
Inasemaje hapo ndio tuwasome? Hivi ndivyo Mungu. Hapo ni wapi Pastor Mathenge ndio wajue vile Isaiah 38 hiyo tu.
Isaiah 38. Hapo tu.
Hapo tu. Kwa hivyo sijakosea. Hebu soma mzuri my brother.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu,
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Pastor Mwai.
Mungu wa baba yako
Amefanya nini dadi?
anasema.
Anasema hivi ndivyo Mungu wa baba yako anasema.
Yes.
Nikuambie miaka 15 imeongezwa.
I receive it.
Kwa hivyo makosa yote na dhambi zote za Hezekia ziliondolewa siku hiyo.
Yes. Amen.
Horakamasata.
Amen.
Yaani mabaya yote
Yes. Wow.
Mungu anakosa kuikumbuka.
Ndio.
Ana badala aone kifo na mashida zako, badala aone umalaya.
Ndio. Wow.
Unajua jiji hamjui. Yesu alienda kwenye kisima, alienda kwenye akakuta ule malaya huyu walikuwa na mapepo Maria 7.
Kisiwa.
Yesu akamwambia, mwanamke, nipatie maji. Nipatie?
Maji.
Akamwambia hatuwezi patia wa Samaria maji.
Maji.
Hatuwezi. Yesu akamwambia, ungejua mimi ndio niko na maji, ungenipatia. Huyo mama kutoka siku hiyo alipopatia Yesu maji hivi, ndiye alienda kuhubiri Injili. Umalaya ikaondolewa, akafanywa mwenye haki.
Yes. Amen.
Tafuta mwenye haki.
Amen.
Tafuta mwenye haki.
Tafuta.
Itafute sasa, si kesho.
Amen. No.
Anza kuitafuta huu mwaka.
Amen.
Tafuta haki. Yaani watu wanangojea wewe unikuisha, unaisha, Mungu anaibadilisha.
Ndio.
Yule malaya alikimbia akaenda akasema, mimi nimekutana na mtu ameniambia mambo yangu hiyo, ukujeni mkamuone.
Yote.
Ile injili wajai hubiri, malaya akahubiri. Malaya ndiye alihubiri. Malaya ndiye alihubiri uzuri wa Yesu. Mungu anaweza badilisha mtu yoyote akitaka kujitukuza.
Yes.
Usirike, usirike, hata mimi sitatoa pesa ya mavuno, usifanye. Mungu atabadilisha. Kuna wale watafanya. Mungu atabadilisha.
Atabadilisha.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni murajigua.
Tunasikia.
Tuwe hamwe.
Tuko pamoja.
Mungu wa baba yako amenituma.
Amen.
Ndio.
Sasa kumwambia Mungu wa baba yako, alimwambia utakufa. Mara ya pili. Hakumwambia ati Mungu wa baba yako amesema, alimwambia utakufa. Lakini akikuja mara ya pili anamwambia Mungu wa baba yako amesema utaishi 15 good years.
Hey. Wa baba yangu. Hey. Amen. Yes. Wonderful.
Ile habari ilikuja ya kwanza, inakuja habari njema.
Wow.
Habari inabadilishwa.
Nabadilisha.
Kuna watu hapa habari zao ni mbaya, lakini Mungu anabadilisha habari.
Ndio. Amen.
Kuna watu habari zao zimeandikwa ni mbaya, lakini Mungu anabadilisha sasa.
Ndio. I receive it now.
Anabadilisha.
Receive it.
Kama unaniamini inua mikono sema amen.
Amen. I receive it.
Ndio.
Na sijasema upige umalaya.
Na
Mimi nasema wale walitolewa kwa hiyo shida. Nataka utolewe kwa hiyo shida.
shida.
Sijasema ukae huko ndio utolewe, hautatolewa. Kama unajua ukweli nasema ufuate ukweli.
Ukweli.
Wacha mambo yako hapa. Ukijaribu utapata HIV. Jaribu. Utakutwa kwa Roko mashanda rababuri. Wewe enda Samueli.
Yes.
Wasikie, wasikie. Mashanda rababuria. Wewe unasikia? Wewe mnanisikia hiyo maneno? Mnanisikia? Yaani mambo inaweza kuwa hata Mungu mwenyewe ameipanga anaibadilisha. 5 seconds anaibadilisha. Mimi kwanza mimi naona Isaia siku hiyo. Maka we. Unajua kwanza Beredi alikuwa na uoga akienda kuambia mfalme atakufa. Mara ya pili anaenda pio. We mfalme wacha kuomba tena. Mungu amesikia. You are not going to die. 15 years added. 15 years added.
Amen.
Miaka ya thayo. Kwanza haikuwa miaka ya shida. Aliambiwa utakaa miaka 15 ya amani. Acha ile ya kilio na machozi, na ile ya kuhangaika na mkwaju, na ile ya sukari na pressure, na ile ya kutembea na answers na nini. Miaka 15 ya amani ndio utaishi. Mimi naomba Mungu ile miaka tumebakisha tukae na amani katika jina la Yesu. Tuishi na amani katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, nataka miaka ya amani. Nataka miaka ya amani. Haki. Na kuanzia leo shida yote uko nayo, kama uko na haki, anza kusimamisha haki yako.
Ndio. Ndio.
Simamisha haki yako.
Yes.
Kabla ukuje hapa ni kwa ukuta ukumbushe Jehova.
Ndio.
Lakini if you have nothing done in this church, usiende kuongea, utapigwa mdomo. We, soma.
Samueli wa pili chapter number 22 kuanzia mstari wa 19.
Soma.
Neno la Mungu linasema hivi: basi Daudi akapanda juu kufuatana na neno la nabii Gadi.
Atia. Atia. Daudi akapanda kufuatana neno la nabii. Sema leo nitatembea na neno la Pastor Mwai.
Leo natembea na neno la Pastor Mwai.
Nitatembea na neno ya unabii.
Natembea na neno la unabii.
Sema neno ya unabii.
Neno la unabii.
Kuna watu, wacheni niwaambie kitu moja leo hamjui. Kuna watu saa ingine wanaongea juu ya mambo hata ya Kenya, lakini nyinyi hamjui kuna watu wako na haki.
Kweli.
Hamjui kuna watu wako na haki. Na wakati watasimamisha haki mbele za Bwana, mtajaribu, mtaona. Kuna watu wako na haki. Unaweza hesabu makosa, lakini wako na haki mbele za Bwana.
Amen.
Kuna watu katika hii Kenya, hii Kenya ni wabaya kwa watu, ni wabaya kwa macho ya watu, lakini kwa Mungu wako na haki.
Ndio. Ndio. Wow.
Mimi nakwambia, I'm telling you, kuna watu ni wabaya kwa watu, lakini kwa Mungu wako na haki. Hapa hapa kuna watu, hapa kuna watu.
Amen.
Mimi nakwambia leo, soma dadi, soma.
Akafuatana na neno la nabii Gadi
Akafuatana na neno la nabii Gadi.
kama vile Mwenyezi Mungu alimuamuru.
Akafanya kama vile Mwenyezi Mungu alimuamuru. Aje Arauna
Arauna alipoangalia upande wa chini,
alipoangalia upande wa chini, aliona mfalme akimkaribia
alimuona mfalme akimkaribia pamoja na watumishi wake.
pamoja na watumishi wake, naye akatoka akaenda na kumsujudia, akasujudia mfalme.
Naye akatoka akaenda na kumsujudia mfalme, akainama chini
Akainama chini mtumishi wa Bwana mpaka kwa mchanga.
mpaka kwa mchanga. Kisha Arauna akamuuliza mfalme, kwa nini bwana wangu mfalme
Kisha Arauna akauliza mfalme, kwa nini bwana yangu mfalme
umekuja kwangu mtumishi wako?
umekuja kwangu mimi mtu bure?
Daudi akamjibu, nimekuja kununua
Daudi akamwambia, nimekuja kununua uwanja ya mfalme ili nijengee Mungu madhabahu, ili
uwanja wako ili nimjengee Mwenyezi Mungu, ili ugonjwa iliyowakumba
ugonjwa iliyokumba Waisraeli isimame.
isimame.
Sikia hapa. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu inagusa Mungu kama watu wenye haki.
Amen.
Watu wenye Daudi alikuwa amekosea sana.
Haki. Kweli?
Number one, amelala na mke wa Uria.
Ndio.
Is that true?
That's true.
Na ameua Uria. Na ameua
Ndio. Uria. Uria.
si kupata mtoto peke yake, ameua Daudi.
Uria.
Lakini Daudi huyo huyo akaangalia chini, akaona mfalme anapanda, akaona anaitwa Arauna anapanda,
Ndio. Arauna.
Ndio.
akamngojea, akafika kwake, akamuuliza, unakuja kufanya nini Daudi?
Ndio.
Daudi akamwambia, nimekuja kutafuta shamba yako ninunue Mungu madhabahu.
Wow.
Ambia mwenzako madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu ya Thika Road.
Madhabahu ya Thika Road.
Madhabahu ya Thika Road.
Huyu jamaa akaambia Daudi, Daudi, hakuna haja ujisumbue,
Ndio. Kweli?
shamba nitakupatia, hata pesa ya kujenga madhabahu nitakupea bure.
Bure? Ndio.
Chochote unahitaji Daudi ya kujengea Jehova, I am here, nikupatie. Kitu inanifurahisha. Daudi akaambia Arauna, siwezi nikachukua kitu haina dhamana Nijengee Jehova.
Yes. Ndio. Wow.
Daddy, soma hapo wasikie.
Verse number 24.
Soma.
Lakini mfalme akamwambia
Lakini mfalme akaambia Daudi.
Arauna,
Daudi akaambia Arauna, la, wewe hautanipatia chochote.
la, wewe hutanipa chochote. Mimi nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Mimi nitalinunua kwako kwa thamani yake.
Sitamtolea Mwenyezi Mungu sadaka
Sitatolea Baba aka ya kuteketezwa ambaye
za kuteketezwa ambazo haijanigharimu
haijanifaidisha, haijanigharimu
kitu.
Mtu amekosea Mungu.
Ndio.
Mtu amechukua bibi ya mtu.
Ndio.
Mtu ameua. Mungu ameleta ghadhabu.
Ndio.
Watu wameanza kukufa. Akajua siri. Siri ni kujengea Mungu madhabahu.
Madhabahu.
Akasema kitu yote haina gharama kwangu.
Ndio.
Sitatolea Mungu.
Wow.
Sitaki unipati hata msumari, sitaki. Kitu yote sitaki. Huyu Daudi, huyu
Daudi.
ndio Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi, mtu aliye na roho, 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 roho. Wewe unahesabu Daudi mbaya, Mungu anamhesabu mwenye haki.
Ndio.
Mungu alipoona madhabahu imejengwa, nyumba imejengwa, imesimama, Mungu akasema sijaona mtu kama hii. Hakuna kitabu kubwa, hakuna Biblia iko na maandishi mingi kama kitabu ya Zaburi iliandikwa na Daudi. Hakuna. Hakuna. That man, watu walimuona ni mbaya.
Ndio.
Watu waliandika kwa vitabu yao ni muuaji.
Yes.
Lakini kwa Mungu ameibadilisha mwenye haki.
Yes. Amen.
Ambia mwenzako nataka kuwa mwenye haki.
Want
Mwambie nataka urafiki wangu na Mungu.
Yes.
Mwambie nataka urafiki wangu na Jehova.
Urafiki wangu na Jehova.
Mwambie nataka urafiki wangu na Jehova.
Urafiki wangu na Jehova.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu Daudi. Ndio Daudi Mungu alimkuta akamwambia Daudi, mambo ni mangapi?
Matatu.
Matatu. Nikuashirie ugonjwa uishe na ugonjwa.
Ndio.
Au niambie maadui wako wakumalize.
Ndio.
Au nifanye nini?
Kiangazi.
Ni kiangazi. Daudi alisema, heri Mungu kwa sababu nakutambua nianguke mikononi mwako.
Yes.
Heri mikononi mwako.
Ndio.
Ambia mwenzako heri kuanguka mikononi mwa Jehova.
Yes.
Heri mikono yako. Daudi. Nimesema kuna watu hapa wamehesabiwa mabaya, lakini kuna mambo wamefanya. Na sijasema ufanye dhambi. Hiyo ulifanya ndio Mungu anataka kuondoa, akufanye mwenye haki. Tafuta haki yako kwa Jehova. Amen. Ambia mwenzako tafuta haki kwa Jehova. Tafuta haki kwa Jehova. Kutoka hapo Daudi, ile sanduku ilikataa kurudi, irudi nyumbani. Magonjwa yote, maandiko inasema kutoka hapo Daudi aliishi miaka ya amani. Miaka?
Amani.
Sema miaka Miaka?
Ya amani. Ya amani.
Ambia mwenzako nataka kuishi miaka ya amani.
Nataka kuishi
Nataka miaka ya amani. Kujenga tu madhabahu, Daudi akaishi miaka
ya amani.
amani.
Mpaka kukufa kwake. Alikufa na amani. Hakukufa kama amekaa hivi. Alikufa amelala. Unajua kuna watu wanakufa akienda hivi, ni waizi. Mwingine anakaa hivi. Hata ukimwangalia sema, ai, hii sura sio yetu. Na ndio hiyo. Kwa sababu sura haikuwa na amani. Unajua kuna watu wako ubaya mingi sana. Hata wakikufa watakufa na sura mbaya sana. Sura mbaya. Unakuta mtu alikuwa mweupe amekuwa mweusi TTT. Sura mbaya. Mwingine ni mwizi, hata akikufa macho hatafunga, itakaa hivi. Anajaribu kufunga. Hujaiona mtu amekufa anajaribu kufunga macho, inakataa, inakaa kama hii ya vyombo, inakaa hivi kama toshi. Ambia mwenzako washa ubaya.
Hey.
Mwere tika oru, tika kioru.
Wacha ubaya.
Wacha shuki, mwambie wacha shuki.
Washa ubaya. Washa ubaya.
Wacha kushukia watu bure.
Wacha kuchukia watu bure.
Na ukitaka kujua kama uko na Mungu, ni wakati utaona kibali kwa watu.
Ndio.
Ukikosa kibali wewe umeisha. Unanisikia? Sema nataka kuishi na amani.
Nataka kuishi na amani.
Miaka ya thayo, miaka ya amani.
Miaka ya amani. Yes.
Unaishi na amani.
Ndio.
Shamba ndio hiyo, imejaa matunda.
Yes.
Miwa ndio hiyo. Ukitaka kula kama shuka kako hapo. Mifugo ndio hii, mbuzi ya doba ndio hii, ng'ombe ya maziwa ndio hii. Nyumba umejenga pale, kuna kakamuti kako pale na kakiti. Unataka unakaa pale asubuhi. Na swimming iko pale, hata ukiwa kama mzee unaenda tu unatoa tu maguo unafanya hivi. Miaka ya amani. Ambia mwenzako miaka ya amani.
Miaka ya amani.
Si miaka ya uchungu na kilio. Na kukaa kama mwizi saa yote. Saa yote ni bio. Kuna mwingine hata akiwekwa sanduku mguu mmoja iko hapa, inakataa kurudi, sasa lazima igogwe hapa. Na mtu ya moja ile igoge ndio ikuje straight. Juu anashindaga bio na mshene. Mwingine kamkono kako hapa juu, kanapigwa karudi hapa juu, kanasukuma mlango katoka kakaibe. Ambia mwenzako nataka miaka ya amani.
Nataka.
Sema ratili inawekwa.
Ratili inawekwa.
Mema yako itaangaliwa.
Mema.
Ratili inawekwa.
Ndio.
Ratili Inawekwa.
inawekwa.
Inawekwa. Na wakati itawekwa, Daudi yake iliwekwa, akashinda mabaya. Akashinda Juu hata ile nyumba Solomoni alikuja kujenga.
mabaya.
Si Solomoni alitoa mali, ni Daudi alitoa.
Ndio.
Solomoni ni kujenga alijenga. Daudi mkaandikwa katika kabila ya Daudi hakutakosa ufalme. Katika nyumba na ukoo wa Daudi hakutakosa ufalme.
ya Daudi mfalme,
Sasa hii tunaitwa simba wa kabila la Wa Yuda.
Juda.
Yuda ametoka ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Yuda ni mtoto wa nani? Simba wa Yuda anaguruma, simba. Ni Yesu anaguruma, ni mtoto wa Yuda. Daudi amezaa mfalme. Ambia mwenzako kwangu hakutakosa hiyo ufalme.
Kwangu hakutakosa hiyo ufalme.
Edi, hata Pastor Mwai kwake hakutakosa mchungaji.
Amen.
Yes, lazima. Lazima. Ambia mwenzako hakutakosa.
Hakutakosa.
Mwambie hakutakosa. Na ukiona mtu anahaongei, yeye alikufa kitambo.
Hakutakosa.
Ukiona mtu haongei, hana matumaini yoyote. Ambia mwenzako kwangu hakutakosa ufalme. Lazima. Hii baraka ni yetu na watoto wetu.
Lazima. Ndio.
Dadi, soma, soma, soma. Umemaliza?
Hapo chini nasema hivi.
Ndio turuke.
25.
Tumebakia kitabu moja.
Yes, vitabu viwili.
Kitabu mbili.
Yes.
Sawa, ni mzuri.
Verse 25 inasema, kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu.
Daudi akajengea Mwenyezi Mungu madhabahu mahali hapo na kumtolea sadaka za kuteketezwa Na za amani.
mahali hapo na kumtolea sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi kwa
Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi. Yaani kimutu kibaya kimehesabiwa. Umemaliza?
Yes.
Umemaliza?
Hapo.
Hebu rudia hiyo mstari tena, umemalizia naye.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu
Akamjengea madhabahu mahali hapo akamtolea sadaka za kuteketezwa Na za amani.
mahali hapo na kumtolea sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi
Basi ile maombi aliomba, ile maombi aliomba, ile maombi ya kuondoa magonjwa, ile maombi ya kuondoa laana, ile magonjwa ya kansa, ile sukari na pressure.
Yes.
Daudi alipoomba sasa kwa ile madhabahu amejenga, Mungu akasemaje, Pastor Mathenge?
Mungu akakubali maombi yake
Mungu akakubali maombi yake kwa ajili ya nchi, na hiyo ugonjwa ilikuwa imekumba watu ya Israeli Ikakoma.
kwa ajili ya nchi na ile ugonjwa iliyokuwa imekumba Waisraeli ikakoma.
Kaishia hapo. Pigia Bwana Yesu makofi, wacha mchezo wewe.
Amen.
Kuna mambo Mungu anaweza ondoa.
Yes.
Aondoe, sema aondoe.
Aondoe.
Ingine
Haitaki maneno mingi. Daudi alikuwa ameomba na stailo zote.
No.
Sema stailo zote.
Zote.
Si ni maombi anasema inajibiwa.
Ndio.
Ile maombi aliomba ilikuwa yote ameomba na stailo zote. Akajua ile stailo imebakia ni kujengea Mungu Ndio unaona watu wanaambiwa msijengee Mungu, ndio mnaambiwa msijenge, ndio Mungu mkufe, msikubali.
Madhabahu.
Mwambie tutajenga na tujenge ingine.
Amen.
Hatushoki sisi.
Ndio.
Hatushoki. Kwanza badala tuzeeke tutarudi vijana. Tutarudi vijana. Ambia mwenzako sasa sitazeeka.
Sasa sitazeeka.
Nitarudi kijana.
Narudi kijana.
Juu Mungu anajua niko na haki ya kuishi.
Niko na haki
Niko na haki ya kuishi.
ya kuishi.
Hiyo ni tamu sana. Maombi ya Daudi ikasikika. Ile magonjwa yote, magonjwa ikaisha, amani ikapatikana.
yote
Kuna mambo inabadilishaka mambo ya Mungu. Kujenga madhabahu. Luka hiyo kitabu kingine juu ya masaa.
Twende.
Sitaki kuchokesha watu yangu. Lakini lazima neno iwaingie. Lazima Sema lazima iwaingie.
Neno ingie. Lazima ituingie.
Lazima ikuingie.
Lazima ituingie.
Juu ya hujawahi jua. Na hilo ndio makosa tuko naye. Tunaomba, tunaomba na ni mzuri kuomba na tuendelee kuomba. Tuombe sana. Is it true?
Yes.
Lakini ujue saa ingine unabadilisha style ya maombi.
maombi.
Ukiona umeomba sana hakuna kitu inaendelea, badilisha style.
Ndio.
Na watu wanaishi kwa madhabahu, Mungu anawadumisha juu ya madhabahu. Soma kitabu kingine, wacha kuniangalia pasi, unaniangalia sana.
Haki.
Haki. Wewe niangalie, hiyo iko hivyo basi.
Kabisa.
Soma 1b.
Haya. Joshua kuhani mkuu alikuwa amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu.
Joshua kuhani mkuu alikuwa amesimama mbele ya malaika. Kuja hapa, simama hapa, simama hapa. Joshua, huyu ni Joshua, huyu ako na white ni malaika. Na the same time nilisema hivyo. Na ulikuwa tu wewe pia ulikuwa umevaa. Sijui kwa nini haibadilishagi. Hapana, huyu ndio amevaa white. Joshua kuhani mkuu ni kuhani.
Kuhani mkuu,
Kuhani ni nani? Kuhani. Ni mtumishi mkubwa. Either ni nabii, either ni bishop, either ni apostle, but yeye ndiye mkubwa. Kwa hiyo Senior pastor, level yake ni senior.
senior pastor.
Sema senior.
Senior.
Senior. Ujue mtu amesimama huyu ni kohani mkubwa, hata Mungu anamhesabia kuwa mkubwa. Na malaika wa Mungu huyu. Soma dadi.
Amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu. Na upande wake wa kulia,
Na upande wake wa kulia uko na nguo nyeusi, kuja. Kuja. Mkono wako wa kulia ni gani? Songa hapa. Mkono yako ya kulia ni hii. Ni hiyo. Mkono yake ya kulia
amesimama shetani kumshtaki.
amesimama shetani Kumstaki huyu. Amesimama kustaki nani?
Joshua.
Joshua. Astaki Joshua kwa nani? Kwa malaika. Malaika ni mtu ametoka mbinguni. Is a holy person. Ametumwa na baraka, ametumwa na anataka kupatia Joshua, anataka kupatia Pastor Moi. Ameona kazi mzuri ya Pastor Moi. Wacha tuseme mimi. Anataka kupatia Pastor Moi blessing zake. Lakini sasa hii kimutu kishetani, si wewe. Ni mfano. Kimekuja,
Kuja.
kimekuja. Na hivyo ndivyo watu wengi wako hapa. Mungu anataka kuwabariki, anataka kuwapatia baraka. Ametuma malaika, lakini shetani naye anasimama. Kila mtu ako na haki yake. Daudi alishinda shetani juu ya madhabahu. Amen.
Amen.
Rahabu alishinda shetani kwa sababu ya kuhifadhi wapelelezi.
Ndio.
Kuhifadhi Wapelelezi.
wapelelezi.
Sasa lazima uwe na right. This man ako na right zote, ako na right Zote, sema right zote.
zote.
Za kustaki huyu.
Ndio.
Ako na right. Why? Mtu yote either uliokoka au hujaokoka na ulifanya dhambi, shetani hajuagi umeokoka. Kama uliua, anajuaga uliua.
Ndio.
Kama ulikuwa umefanya, anajua ulifanya This man anatafutaka dhambi zote, naye Mungu anatafutaka mazuri
tabia mbaya. yote.
Yote. So Mungu akituma huyu aliona mazuri, naye huyu anaona mabaya.
Kohani, kabla ya kohani alikuwa mang'aa. Alikuwa ametolesha wamama wengine mimba. Alikuwa ameua watu kabla ya kohani huyu. Sasa shetani hajuagi huyu aliokoka amefurahisha Mungu. Anajuaga alifanya, akakuja kustaki huyu kwa malaika wa Mungu.
Dhambi. Ndio.
Alafu Pastor Mathenge, na munisikilize mzuri.
Malaika wa Mwenyezi Mungu
Malaika wa Mwenyezi Mungu
akamwambia huyo shetani,
akaambia huyu shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani.
Mwenyezi Mungu na akulaani ewe shetani.
Sikia, huyu hana uwezo, hana ya kulaani huyu.
Uwezo. Ndio.
Hawezi. Malaika hawezi, hana uwezo ya kukulaani. Yule aliye na uwezo ni Mungu. Yule aliye na uwezo ya kuhifadhi huyu Joshua ni Mungu peke yake.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu ako na haki. Mungu ako na haki, shetani ako na haki zake. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka kuona ile kazi mzuri umefanya. Shetani anataka kuona mabaya yote uliyofanya. Akustaki. Na watu wengi wanaishi hivyo. Walitoa mimba wakafanya nini, wakafanya nini. Sasa huyu alienda akastaki huyu kwa huyu. Naye huyu akamwambia, mimi sina uwezo ya kukukemea, na Mwenyezi Mungu na afanye nini?
Akulaani.
Akulaani. Alafu Pastor Mathenge, naam, Mwenyezi Mungu
Naam. Mwenyezi Mungu aliyeuteua mji wa Yerusalemu
aliyeteua mji wa Nairobi na Jesus Winner Na akulaani.
na akulaani. Mtu huyu ni kama kinga kilichonyakuliwa kutoka motoni Kuhani mkuu Yoshua
Mtu huyu ni kama kinga iliyonyakuliwa kwenye moto. Kuhani mkuu Joshua
alikuwa amesimama mbele ya malaika
alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa na mavazi machafu.
akiwa amevaa mavazi machafu.
Question. Huyu Mungu tuma, Mungu hakuona mavazi machafu?
Aliona.
Mungu hakuona mavazi machafu?
Aliona.
Aliona mema yake, hakuona maguo, hakuona ile damu alimwaga pereni, hakuona matendo mabaya alifanya, lakini shetani anaona. Na nakuambia ukweli, Mungu hatabariki huyu mpaka maguo itolewe. Hatambariki. Iwe iwalo. Shetani atamfuata mpaka kwa kaburi huyu. Mpaka kwa kaburi. Atamfuata mpaka kaburi. Huyu hawezi muachilia. Ataenda kwa Mungu amwambie Mungu, na shetani ataenda kwa Mungu. Amwambie God, haukufanya mzuri. This man unamchukua avalishwe taji, awekwe taji na amevaa nguo ilimwaga damu. Huyu hapana, Mungu nimekataa. Wewe ni mtakatifu, ulinifukuza mbinguni juu ya utakatifu. Juu nilifanya dhambi. Sasa shetani, juu mimi ni mwenye dhambi, huyu tumefanya dhambi na yeye. Huyu utamtoaje? Pastor Mathenge soma.
Malaika akawaambia watumishi wake,
Malaika akaambia watumishi wa huyu jamaa aje,
mvueni kuhani mkuu,
mvueni hizi mavazi yamevaa, kisha muosheni, muoshe dhambi, ondoa damu, ondoa kifo, ondoa kutoa mimba, ondoa hiyo mambo ya masekenyo, ondoa umalaya, ondoa dhambi zote, kwa sababu mimi nimekuja, siwezi kukubariki ukiwa hivyo, lazima utolewe.
Kisha akamwambia kuhani mkuu Yoshua,
Lazima.
Ndio.
Lazima itolewe. Apende asipende. Wale watu wakamtoa nguo zote.
Ndio. Yes.
Walipomaliza kumtoa, Pastor Mathenge akaambiwaje?
Tazama, nimeiondoa dhambi yako,
Tazama, nimeondoa dhambi yako, nami nitakupa mavazi ya dhamana.
nami nitakupa mavazi ya dhamana. Kisha akawaambia wamvike kilemba safi.
Kisha akawaambia wamvike kilemba mpya mzuri, smart.
Yes.
Yes, baraka imekuja.
Amen.
Shetani ni mbaya. Huyu mtu alikuwa mwenye dhambi.
Ndio.
Mungu alikuwa ameona uzuri wake ukawa mwingi. Mungu mwenyewe akaambia malaika, ambia watu wake wamtoe mavazi, aoshwe na atakazike, ndio avalishwe nguo mpya ambaye imetakazika.
Amen.
Ndio apate baraka.
Amen.
Tafuta mema, itafanya wakati ratili itakuja ianguke kwa Mungu. Huyu jamaa ratili ikianguka kwa shetani, shetani angeenda na yeye. Hata kama malaika ako hapa, sikudanganyi, shetani angeenda na yeye. Sababu malaika angerudi kwa Mungu, amwambie Mungu, mimi huyo mtu vile nimeona dhambi zake ni nyingi, wacha aende. Lakini kwa sababu nguo ndio chafu, matendo ni mazuri, akatolewa nguo, matendo ifikwe.
Amen.
Matendo ivikwe.
Amen.
Ambia mtu, ambia mwenzako matendo ivikwe.
Matendo ivikwe. Wonderful.
Mnajua? Umenisikia? Sasa ukavalishwa mataji, ukavalishwa mpaka taji, akavalishwa nguo nyeupe, nguo safi. Shetani, maandiko inasema shetani akaondoka akaenda. Inasema hivyo. Shetani akaondoka akaenda. Yangu inaandikwa shetani akaondoka akaenda. Juu shetani hana kitu ya kustaki tena. Amekosa, akikosa ataenda. Juu nguo already amevalishwa safi, huyu anaenda. Shetani enda sasa. Valisha jamaa, enda malaika valishe mtu yako baraka. Mvalishe. Mwashirie upako, mwambie tash. Yes. Magoire nginya malaika. Nginya malaika, nginya one magoire. Na ni inorete makai. Ina inorete. Ambia mwenzako utavalishwa sasa.
Tavalishwa sasa.
Utavalishwa
Tafuta mema, ambia mwenzako tafuta mema.
Tafuta mema.
Tafuta mema.
Tafuta mema.
Ninamaliza. Ni saa ngapi? Ninamaliza. Ninamaliza. Hiyo ingine hata ni fupi sana. Sikia hapa. Sikia hapa. Nikianza niliwaambia hakuna mtu hana na hakuna mtu hajakosea.
Makosa.
Mtumishi wa Mungu Musa. Mtumishi wa Mungu, Mungu anasema na kinywa chake.
Musa
Musa ni mtu ambaye tunaongea macho.
kwa macho.
Mimi napenda Musa kama ndugu yangu. Wakati Mungu alituma Musa na Haroni, alituma Musa na aliambia Musa, wewe ukienda kwa Israeli hautaenda kama Musa, utaenda kama Mungu.
Haroni.
Haroni utaenda kama nabii. Na huyo Musa huyo,
Musa
wakati walikuwa pale Misri, walikuwa wapi?
Misri
Akakuta Muisraeli Muhibrania akipigwa na Mumisri. Musa akashika Mumisri akamgonga, akamuua. Akamgonga, akamgonga.
akammaliza, akamuua.
Nisikilize hapa, akamgonga. Sasa aina ya Mungu anasema tunaongeaga na Musa mupa kwa hapa mtu na ndugu yake.
yake.
Ujua huyu Musa hata kama alifanya hayo, alikuwa anapigania watu yake wa Mungu.
Ndio.
Musa alipoona watoto wa Yakobo, baba yake Yakobo amewalaani, Musa alichukua watoto wa Yakobo akawabariki moja kwa moja. Moja.
Kwa moja.
Lakini kitu moja msikie hapa, matendo mema ametenda. Hata Mungu anamshuhudia, anasema huyu Musa ni akona roho yako. Sijapata mtu mwenye mzuri kama Musa. Unajua Musa alikuwa mtu anaongea inaitwa nini? Kigugumizi.
Ndio.
Nimekwambia Mungu angalie vile unaangalia, angalie vile unaona. Wewe ungeulizwa Haroni na Musa, nani angeenda kuwa na nani angekuwa kama Mungu? Si ni Haroni? Juu anajua kuongea mpaka Kiingereza.
Ndio.
Alikuwa kama akili kama Pastor Mathenge. Naye Musa ni kama Pastor Mwai. Wewe ungeulizwa au ungetaka Musa mtu ajui kuongea, ungetafuta Haroni. Lakini Mungu anaona Musa, roho mzuri, roho inabariki.
Ndio. Ndio.
Roho wakati Miriamu alikasirisha Mungu, Miriamu akafanywa na ukoma, Musa akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, huyu ni dada yangu, ni dada yangu, amekukosea lakini dada yangu, ni dada yangu, amekosea but is my sister, Mungu msamehe. Miriamu akaambiwa enda, ukienda
Baba yako.
kwa baba yako, na anaambiwa ndugu yake, ukienda kwa baba yako akumwagie mate ungepona. Miriamu akaamuka akaenda kwa Musa. Musa akamwambia tu, ukoma ikaisha. Mtu mwenye roho safi, mtu mwenye roho safi, mtu mwenye upendo, mtu ambaye aliambia Mungu wakati Mungu alitaka kumaliza Waisraeli juu alianza kulalamika, akawaambia Mungu, ikiwa wewe utamaliza hawa watu, uniondoe kwenye kitabu yako ya mbinguni, niondoe.
Amen.
Yaani this man alikuwa na command Mungu juu ya urafiki, ako na haki. Aliambia Mungu, imeandikwa kwa Biblia, ikiwa Mungu utamaliza hawa watu, ondoa jina yako kwa kitabu ya uzima. Si wewe enda ukaongea hiyo upuzi utakufa. Enda ukaongea hiyo upuzi utakufa wewe.
Wewe unafikiri mtu anaambia Mungu hivyo ni mchezo? Ni urafiki. Sema urafiki.
Hey.
Urafiki. Urafiki. Anaambia Mungu ondoa kama hawa watu. Tena akakuja akaambia Mungu katika kitabu cha Kutoka 33, anaambia Mungu, ikiwa Mungu hauendi na mimi, wewe utatuma malaika, siendi, sitoki hapa. Siendi, sitoki hapa. Enda akaambia Mungu toki hapo, utakufia hapo. Aliambia Mungu sitoki, sitoki hapa. Nimekuambia Mungu, kama wewe hatuendi na wewe, mimi siendi.
Ndio.
Anakomandi Mungu. That man, haki, mwenye haki na urafiki. Rafiki wa Mungu. Tafuta urafiki.
Amen.
Tafuta urafiki. Haleluya. Tafuta urafiki.
Urafiki.
Musa anaambiwa na Mungu, Musa, wewe wekelea mti kwa mawe, anagoka. Musa, that guy. Urafiki ni kitu mzuri. Urafiki ni kitu mzuri. Mimi nasema kama kuna watu Mungu alipenda kwa Biblia ni watu wangapi? Daudi na Musa. Ni wabaya kwa njia zingine. Walikuwa na ubaya hao. Musa anaambia Waisraeli, Mungu ameniambia wewe Miriamu na Harun, akina Kora na Dothan, akawaambia kuchini na hiyo watu wenyu mnasema mko na Mungu.
Kora.
Kama mnasemaga mko na Mungu leo tuone. Akawaambia endeni pande ile na mimi pande hii. Ikiwa hamtameswa na dunia mtajua mimi si wa Mungu. Mungu anapasua dunia, wote wanaingia ndani wanaisha. Rafiki ya Mungu anabaki. Wacha kucheza na rafiki wa Jehova. Wacha kumchezea rafiki wa Jehova.
Amen. Amen.
Ukijua Mungu anapenda mtu, wacha kucheza na yeye.
Ndio.
Wacha kumtukana, wacha kumuingilia, utakufa hata ukiwa mfalme. Utakufa. Usiwahi cheza na rafiki wa Mungu.
Ndio.
Rafiki wa Mungu wengi wajui kuongea. Wanaweza kuwa na kasoro, lakini marafiki Mungu anawapenda. Rafiki wa Jehova.
Amen.
Musa, the man of God. Hallelujah.
Amen.
Rafiki anaambia Miriam, anaenda kusema, Musa anachukua mama wa mataifa.
Wa Mungu.
Miriam anakuja hapo anamwambia, we Musa, unajifanyaga wewe unajua Mungu sana. Unachukua hii mwanamke. Mungu akamwambia wacha upuzi wewe, utapata ukoma. Wewe hujui ni rafiki yako. Mungu ajuagi hivyo. Mungu alikuwa amewakataza, lakini Musa ni rafiki ya Jehova. Badala Mungu amalizwe na Mungu juu ya kufanya hivyo, Miriam anapata ukoma, na Miriam hajakosea, anamwambia ukweli. Wakati mwingine usitoe mtumishi wa Mungu makosa, utakufa. Nyamaza. You can die. Mimi nakuambia hivyo. Wakati Musa alikufa, sasa sikia, wakati Musa alikufa, ninamaliza sasa, ninamaliza. Wakati Musa alikufa, kila mtu ako na ubaya wake, lakini uzuri itasimama.
Alikufa
Haleluya. Rafiki wa Musa, wa Mungu. Rafiki?
wa Mungu.
Uliza mwenzako, are you afraid of God?
Are you a friend of God?
Are you afraid of God? Muulize, muulize. We mpige mzuri, mpige. Awacha kujiangalia. Muulize kama ni rafiki wa Jehova, muulize. Leo Mungu anaweza kukushuhudia as a friend. Mwambie, are you afraid of God? Ndio muulize, muulize. Wewe ni rafiki wa Jehova.
Muulize. Yes.
Muulize.
Wewe ni rafiki wa Mungu.
Wewe uliza huyo mwingine.
Wewe ni rafiki wa Mungu.
Muulize, are you sure? Are you sure? Are you sure? Are you sure wewe ni rafiki wa Jehova? Are you sure? Musa kile kilifanya awe rafiki wa Mungu. Wakiwa Misri anaona mtu anapiga Muibrania, watu wa Mungu, akamgoga, Mungu akasheka. Siku nyingine niliwasomea, kuna wakati jamaa mmoja alienda akachukua maraya akapeleka kwa madhabahu. Akaenda ate kupeleka maraya kwa madhabahu.
Yes.
Finehasi akachukua mkuki akamgogesha ukuta. Maandiko inasema Mungu akasheka. Mungu akasheka. Mungu hapendi upuzi, anapenda watu wako na uchungu na kazi yake.
Amen.
Watu wakisikia kanisa inapigwa wanatetea Jehova. They can stand na kanisa yao. Hawezi kubali pastor wao wamalizi wakiona. Hallelujah.
Amen.
Hawawezi kubali.
Amen.
Unajua kuna wengine wanafurahia saa hiyo. Wacha kapigwe tufurahi. Wacha kamalizwe. Lakini napenda Jesus Winner.
Wakati watu wanaongea ndio watu wanajaga kanisa. Acha tusikie hapa. Si nimewambia ubaya Musa na uzuri wa Musa.
Ndio.
Nimewambia anafanya watu wote, imagine watu wote walikuwa upande ule wa Kora, na Dothan, walibeswa wote, wakaisha, wakakufa juu ya Musa peke yake. Si Mungu aliwaua, ni Musa alisema kaa pande ile pande, kama hamtamezwa tutaona. Na kuwa ni baya ujue hivyo. Na dunia inapasuka inameza watu. Musa hataki mchezo, lakini ni rafiki Toria tena murata we murata wa Ngai.
wa Mungu. Ambia rafiki yako wewe ni rafiki ya Mungu.
Tamurie wewe ni rafiki wa Jehova.
Wewe ni rafiki ya Jehova.
Wewe ndumurie Paulo, uliza huyo, uliza please, muulize, are you friend of God?
Wewe ni rafiki ya Jehova.
Mungu anaweza sema wewe ni rafiki yake kweli? Rafiki. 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 Rafiki ni mtu anaweza hifadhi mwenzake.
Ndio.
Rafiki anaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki. Anaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki.
Ya rafiki.
Si rafiki. Si tunaongea rafiki ni Mungu. Hatuongei rafiki yako. Hatuongei juu ya switi yako. Hiyo achana na switi yako. Tunaongea juu ya rafiki ya Mungu. Yaani unaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki. Unaweza fanya chochote kwa sababu ya rafiki.
Amen.
Yes. Daudi alitoa kwa sababu ya rafiki. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema rafiki.
Rafiki.
Wewe hebu uliza kwa nyuma yako, uliza huyo. Uliza huyo kwa nyuma yako na umwangalie, pengine yeye anakukopaga, anakufanyaga hivi. Muulize, wewe ni rafiki wa Mungu wewe? Akigeuka umuulize, akigeuka umuulize. Muulize wewe ni rafiki ya Mungu. Uliza huyo kwa neighbor yako. Uliza huyo mwingine, wewe ni rafiki wa Jehova. Kwa sababu ratili inakuja, ratili inakuja, ratili gechoi inakuja, kepiego, ratili inakuja. Mureithi, ratili inakuja. Hapa si kusema Gechoi ati tulitoka na wewe Nanyuki, utabaki Nanyuki. Hapa si vile tulikuja. Hapa ni urafiki wako na Mungu.
Na Mungu.
Si urafiki wako na Pastor Raphael, urafiki wako na Mungu. Urafiki wako na your God, rafiki yako na Mungu.
Ndio.
Musa ni mbaya, Daudi ni mbaya, Rahabu ni maraya. Hey. Lakini ni marafiki wa Mungu. Mpaka Mungu anasema rafiki yangu. Haleluya. Hey, sasa soma kitabu ya Yuda tumalize. Soma dadini malize.
Yuda.
Yuda, haya ya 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 rakama sandara babori. We Ngai murata wakwa.
Mungu rafiki yangu.
We Mungu rafiki yangu wewe.
Yes.
Nakushukuru leo. Nimejua urafiki ni kitu mzuri.
Amen.
Urafiki ni kitu mzuri.
Sana.
Urafiki Haihesabu hasara.
Urafiki. Ndio.
Haihesabu hasara.
Ndio.
Urafiki haihesabu Hasara.
hasara.
Haihesabu. Urafiki. Urafiki yako na Jehova. Soma dadi.
Yuda.
Lakini tafuta kenywe. Wewe tafuta urafiki.
Kitabu cha Yuda.
Wacha urafiki ya watu. Tafuta urafiki ya Mungu.
Kitabu cha Yuda iko na chapter moja tu, kwa hivyo
Chapter moja peke yake, na ni chapter kidogo, lakini ndio inaongea juu ya Musa.
Yes.
Hii ndio inaongea juu ya Musa.
Musa. Verse 9.
Soma. Verse 9.
Hata Mikaeli.
Sikia hapa. Hata Mikaeli, sema Mikaeli.
Mikaeli.
Malaika ule mkubwa mbinguni, yule wa vita, yule mkali ni Mikaeli. Mikaeli ndio mwenye Mungu akiashiria Mikaeli leo, kila vita hamtaweza. Acha hii tu Mikaeli mnavaa ya red. Tutabaa ya red na nguo sijui gani. Alafu unafuka tumiko. Sio hiyo mimi nasema, hiyo hakuna malaika hapo. Hiyo ni ya kujifanya rikaya rikaya rikaya. Achana hiyo. Achana hiyo. Mimi naongea juu ya malaika mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yule anasimamishaga ukuta, yule anasimamishaga maji, yule anasimamisha kila kitu.
Ndio.
Huyo malaika anaitwa Mikaeli. Yule ambaye Mungu anamwamini kwa vita anaitwa Mikaeli mkubwa.
Mikaeli.
Hakuweza kukemea shetani. Sikia hapa. Sikia hapa. Master Madege soma.
Malaika mkuu hakufanya hivyo.
Malaika mkuu Hakufanya hivyo haje
Katika ule ubishi
katika ubishi wake na shetani Goja.
na shetani juu ya mwili wa Mose.
Sikia hapa. Mikaeli mkubwa, yeye ndiye number 1. Hata shetani akiwa mbinguni hakuwa na cheo kama malaika Mikaeli. Lakini hakuweza kuweza kukemea shetani juu ya mwili wa Musa. Hakuweza. Malaika hakuweza. Shetani alikuwa na haki zake. Leo nimekuambia leo, munisikilize. Shetani ako na haki zake. Wewe ndio utafute haki yako kwa Mungu.
Mikaeli, wacha wewe. Ilia, Jehova Mikaeli anakuja anasema mtaisha. Wacha na hiyo upuzi. Mimi naongea juu ya Mikaeli mwenyewe. Malaika mkubwa. Mikaeli Malaika mkubwa.
Malaika mkuu.
Si pastor moja ameandika, Pastor Mathenge rudia, malaika mkubwa mbinguni.
Hata Mikaeli, malaika mkuu,
Hata Mikaeli malaika mkuu Hakufanya hivyo.
hakufanya hivyo.
Aje
Katika ule ubishi,
katika ubishi wake na shetani walianza kubishana na shetani, wanabishana na shetani Mikaeli juu ya mwili wa Musa.
Yes.
Wakaanza kubishana. Kubishana. Yes, Musa ni mzuri njia nyingine, na njia nyingine ni mzuri, na njia nyingine ni mbaya. Sasa shetani anajua Musa aliua watu, alilaani watu wakakufa. Alipiga Misri akakufa. Si amemwaga damu?
Ndio.
Na si lazima shetani adai. Si lazima adai. Tara murata cieko ciaku.
Matendo yako.
Mwambie cieko ciaku.
Matendo
Nicio igugutetera.
Matendo yako itakutetea.
Mwambie matendo yako ndio itakutetea.
Matendo yako
Ndio itakutetea.
Mwambie matendo yako ndio itakutetea.
Matendo yako ndio itakutetea.
Hey! Haya. Hata Mikaeli malaika mkuu hakuweza kukemea shetani katika ubishi wao. Hakuweza.
Kweli.
Kuna mambo hata malaika gani hawezi.
Ndio.
Hawezi. Kwa sababu shetani yako na haki zake. Wewe ndio utatafuta haki zako kwa Mungu.
Yes.
If you have nothing to your God. Mimi sisomi Old Testament. Unajua watu wanasemaga hii yote pastor anasomaga tu Old Testament. Tunasoma Yuda, kitabu fupi sana, iko pale karibu mwisho.
Yes. Ndio.
Pale karibu mwisho. Inaongea juu ya malaika. Sasa Musa alikufa, hatukujua vile alikufa. Tuliambiwa alikufia mlimani. Lakini Mungu akasema hautaona kule, akakufa juu ya nini? Ha? Juu ya nini? Ya kupiga mawe ikatoa maji, na alikuwa ameambiwa usigonge. Mungu akasirika.
Kweli.
Hapo ndio Mungu alimwambia hautaingia katika nchi ya Kanaani. Hautaingia. Peke yake, hivyo peke yake. Hata kama amefurahisha Mungu ni rafiki yake, hatafika. Mungu Ngai ndugetikire uguo baba. Oi ndugetikire.
Usikubali.
Hautihega we.
Usikubali.
Hautihega, hautihega. Ira murataguo hautihega.
Hapo si pazuri.
Hapa si mzuri.
Lakini sasa hapa ndio nimefurahia.
Yes.
Ambia mwenzako lakini hapa ni pazuri.
Hapa ni pazuri.
Hapa ni pazuri.
Mwambie hapa ni pazuri.
Hapa ni pazuri.
Hapa ni pazuri.
Ingawa shetani hakuweza kukemewa na Mikaeli. Haleluya.
Amen.
Mikaeli hakukemea shetani kwa sababu ya mwili wa Musa.
Yeah.
Waling'ang'ana, yes, lakini lazima malaika aondoke, Mungu abaki peke yake.
Ndio.
Ndio.
Na shetani. Adilu na shetani.
Wow.
Sometimes ni wewe na Mungu wako.
Amen.
Si watu, si marafiki. Na ndukanathake na mundu Ngai endete, no ukue.
Usicheze na Mungu.
Usiwahi.
Na mtu Mungu anapenda, unaweza kufa.
Usiwahi. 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 Tuseme kwa mfano, apostolo awe ni rafiki ya Mungu na tisha awe si rafiki. Ule acheze na huyu, Mungu ni wa wivu. Mnashika mimi nasema, usiwahi cheza na mtu Mungu anapenda. Mikaeli waling'ang'ania mwili wa Musa.
Ndio.
Kung'ang'ana. Vile yako itang'ang'anwa siku moja. Vile wewe utang'ang'aniwa siku moja, siku moja. Sasa hapa ni uzuri wako, uzuri wako, haki zako. Haki yako kwa Mungu. Si Mungu alisema ni rafiki yake?
Ndio.
Kuna mtu anashaka rafiki yake?
Hapana.
Kuna mtu anashaka rafiki yake?
No.
We, kuna mtu anashaka rafiki yake kwa shida?
Hapana.
Mikaeli hajui uchungu ya Mungu na Musa. Hajui. Pastor Mathenge, muraika doe urata wako na Ngai.
Yes. Malaika hajui.
Malaika ajui, ajui, ajui.
Malaika hajui urafiki wako na Mungu. Hajui. Uchungu yako, ile kazi umefanya, yule najua ni Jehova.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Walipong'ang'ana kwa mwili ya Musa, Mikaeli na Shetani, na wote ujue walitoka mbinguni kwa Baba, na wako na nguvu na wako na uwezo. Wakang'ang'ania mwili, mwili iko pale. Imagine Musa amekufa, Mungu anataka huyu mzee wang'ang'ane, wajue ataenda wapi. Mambo ni mawili, aende Jehanamu au aende mbinguni. Hata mbinguni kuna njia ya Musa. Haleluya.
Amen.
Rabashakara. Hapa nafurahi sana.
Rabash.
Pastor Mathenge tasoma. Mkisaka hapa ndio unataka sasa utafute urafiki. Si yule mchezo watu wako naye. Wewe mutha, hebu ambie baba yako asilale. Ametoka Kitengela akuje alale hapa. Kitengela ukuje ulale hapa. Tungehitania muno.
Naweza kosana sana.
Afadhali ukikaa Kitengela usilale hapa. Hapa sitaki hiyo mchezo. Sitaki. Mama ya mtoto sasa hii miaka imeenda. Hapana subua sade. Wewe sikia hapa. Sikia hapa.
Ndio?
Unajua kuna wakati itafika wewe. Shetani asimame hapo ukiwa na kansa. Shetani asimame hapo ukiwa na sukari. Shetani asimame hapo ukikufa. Shetani asimame hapo ukiwa na kesi. Shetani asimame hapo anataka ku make sure amekumaliza. Malaika Mikaeli akuje, shetani amwambia huna haki. Hauna haki. Hapa Mungu akuja mwenyewe. You need God.
Amen.
You need God.
Amen.
You need God.
God.
So Pastor Mathenge soma.
Katika ule ubishi kati yake na Ibilisi juu ya mwili wa Mose, Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi
Juu ya mwili wa Musa, Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi. Hakuweza kumhukumu. Hakuweza kuhukumu shetani. Shetani ako na right zake Mwangi. Shetani ako na right zake. Mikaeli hakumdhubutu, hakuongea tena. Shetani aliongea maneno yake akamaliza. Mikaeli akanyamaza akaenda. Saa ingine malaika atakuondokea, ukimuita atakuondokea. Sasa hapa ni wewe.
na Mungu.
Tera murataguo neni na Ngai.
Ndiye rafiki yako.
Ambia mtu ni wewe na Mungu.
Mwambie ni mimi na Mungu.
Ni mimi na Mungu.
Imagine malaika ametumwa na Mungu aende pale kwa sababu ya mwili wa Musa ichukuliwe, iende kwa Baba apate uzima wa milele, alithi na awe mzee katikati ya wazee wa mbinguni watahukumu dunia. Lakini shetani kimetokea kinasema huyu ataenda jehanamu, huyu aliua, huyu alifanya kina Dathan na Kora wakaisha, huyu alipiga Mumisri akaua, hakuna mtu akatakiwa kumwagwa damu. Lakini haleluya, nashukuru kwa sababu kuna rafiki mmoja anaitwa Jehova.
Amen.
Hata malaika akishindwa, that man, that man, that man, that man
Yes. Amen. That man.
Yes.
Yes.
is God, God himself.
Wow.
God himself.
God himself.
Na unajua Mungu ni kama sisi. Kile yako hana wivu, hana uchoyo, hana fitina, ni power, ako na nguvu yote, anaitwa Supreme God.
Supreme God.
Supreme God. Ako na nguvu na nguvu zote, lakini alisema tutaumba mtu anafanana na sisi, anafanana sisi.
Nasi.
Na ujue shetani naye kiko na mwili kama yetu, although kimekuja in spirit kutustaki. Naye malaika ametumwa in spirit ya kuja tutetee, lakini inafika mahali shetani kinaambia malaika, toka hapa, hapa huwezi, hapa hukuwa hapo. Kwa sasa wewe akifanya hivyo haukuwa, akiwa haukuwa, akiomba ipasuke haukuwa. Gai, gai, kumbe malaika atatuacha siku moja, lakini kuna mtu mmoja hatatuacha. Wakati alishindwa kung'ang'ana na malaika na shetani, malaika akaondoka.
Ndio.
Alafu Pastor Mathenge nimalize.
Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi.
We musegitao ndugakome mundu wakwa, ndugakome hani hega, ndugakome. Shetani atesoma Mikaeli hakudhubutu kuhukumu Ibilisi kwa matusi.
Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi kwa matusi.
Kwa matusi. Shetani alikuwa na tusi Mikaeli. Anamwambia kila kwa meno, wewe ni uraganire. Yaani shetani anatusi Mikaeli kwa matusi.
Waliuawa.
Malaika mkuu anatusiwa na shetani juu ya Musa. Wewe unathaka atia? Tunasema unajua kutusi watu. Ukiona mtu anatusi watu ni shetani. Shetani kilitusi Mikaeli, kikamtusi baya baya. Imagine. Anakosea malaika heshima, anamtukana.
Ndio.
Unajua ni kwa nini? Mtu ako na right zake. Aliambiwa na Mungu, nimekufukuza wewe dunia. Enda, ule atakufuata ni wako. Yule atafanya mapenzi yako ni wako. Lakini utafuta mapenzi yake yangu.
Ni wangu.
Lakini nashukuru. Nashukuru.
Amen.
Uzuri wa Musa, uzuri, uzuri, uzuri
Wa Musa. Wa Musa.
Musa.
ulizidi mabaya. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Hebu Pastor Mathenge usome wasikie. Soma baba.
Ila Mikaeli alisema,
Ila Mikaeli alisema na kinywa chake,
Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mwenyezi Mungu, nimekuambiaje? Mwenyezi Mungu mwenyewe na akulaani. Mungu mwenyewe, kwa sababu sometimes wewe hata ukijaribu kukemea shetani, you have no power.
Ndio unasemaga wewe unategemea shetani na saa hiyo unajua vile ulifanya jana. Ataenda. Hauna right. Kama Mikaeli anashindwa, wewe ni nani? Wewe ni nani Mwangi? Ati shetani toka toka. Unaenda kuwekelea mtu ati pepo itoke, itakupiga, itakurarua. Kama wale watoto wa nani?
Kefa.
Kwa Kefas walienda kukemea mapepo. Mapepo ikawapiga, ikawatoa nguo, wakaenda uchi. Unaweza tolewa na mapepo uende uchi. Mapepo si ya mchezo. Haina mchezo. Ikurarurie nguo uende death. No, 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 no vile ulizaliwa. No vile ulizaliwa. Death. Au noi. Hey, noi.
Uchi.
Ikutoe nguo. Wewe unafikiri mchezo? Mikaeli alisema Mungu aliyeumba mbingu na dunia akukemee wewe, kwa sababu yule akona right ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Niliwaambia Yesu alisema hakuna mtu mwenye haki isipokuwa Baba ndiye anaweza kemea shetani.
Ndio.
Alafu soma dadi. Soma.
Nimefika hapo.
Kuna ile inasema ne uzuri wa Musa ukawa mwingi kuliko mabaya.
Yeah.
Ingine inasema naye uzuri wa Musa ikawa mwingi kuliko, kwa sababu Musa ratili yake ya mema ilikuwa mingi. Mungu akakemea shetani akaondo.
Kaondoka.
Uliza mwenzako, wema wako inaweza tosha? Lazima uzuri iwe mingi. Uzuri iwe kwa sababu hata utatumia Mikaeli hataweza kukemea.
Wingi.
Juu mabaya ndio mingi. Ambia mwenzako, ondoa mabaya, weka mema, weka mema.
Weka mema.
Ndio Mungu mwenyewe akubali kukemea
Weka mema. Shetani.
Mikaeli hakuweza. Lakini mwishowe uzuri wa Musa ulikuwa mwingi. Ulikuwa mwingi.
Mwingi.
Akaenda kwa Baba. Wewe na wewe na wewe, tafuta uzuri kwa Mungu.
Mungu.
Tafuta. Wacha kukaa hapa tu kanisani. Wacha tu kukujaga unarukaruka. Wacha kukujaga utafuta ile makosa pastor atakuwa amekukosea, au vile pastor ataongea hiyo ulimi akiteresa utasema. Hiyo ndio unatafutaka. Hata unajua sasa nimehubiri sana. Kuna mtu atakata tu mahali nimekosea kidogo. Hata anaweza kusema pastor alisema malaya ni wazuri. Is that true? Hata sema ile uzuri nimesema na mabaya, ataandika hapo. Na andika pastor amesema malaya ni wazuri. Kwa sababu shetani ameingia ndani ya mtu. Ukiona mtu ako against Mungu, ni shetani anamtumia. It's not God. Na usiwahi ambiwa na mtu ati huyu ni Mungu.
Ndio.
Hakuna Mungu anaweza tukanana. Hakuna mtu anaweza tusi watu. Hakuna Mungu. Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Uzuri wako ishinde shetani.
Amen.
Uzuri wako ambia mwenzako, uzuri wako ushinde shetani.
Ishinde shetani. Uzuri wangu ushinde shetani.
Ndomwere, ambia mwenzako, we muongeleshe, muongeleshe.
Uzuri wako ushinde.
Mwambie uzuri wako.
Uzuri wako,
We wacha kukunja mikono, mwambie mzuri.
Uzuri.
Uzuri wako
uzuri wako
Uzuri wako
ushinde mabaya.
ushinde ndio.
ushinde mabaya.
Ndomwere, ushinde mabaya.
Ushinde mabaya.
Mwambie uzuri wako ushinde mabaya.
Uzuri wako ushinde mabaya.
Mwambie uzuri wako ushinde mabaya.
Uzuri wako ushinde mabaya.
Sasa Mungu akikuangalia hivi, unaona kama hata Mungu mwenyewe anasakemea shetani. Wewe ukijiangalia, tuseme leo ukweli wa Mungu. Mungu leo tuseme Mungu anarudi leo, arudi leo na anazarudi leo. Na sisemi arudi leo juu mnaweza Jehanamu nyinyi wote. Arudi leo. Ha? Matendo yako, mimi nasema matendo yako vile unatenda, akuje leo. Asimame hapa. Leo aseme nataka wale wote wamefanya mema tuende na wao. Naye shetani asimame pale, wale wamefanya mabaya twende na wao. Mimi naona ai maka Mungu ataenda hasara. Hapa isipokuwa tu Mungu atete, hapa ni hasara. Hapa ni hasara. Wewe jiangalie. Wewe jiangalie, wewe angalia matendo yako. Wewe angalia hata vile ulifanya. Wewe angalia matendo yako. Wewe unaona kweli kama Mungu kweli akikuja leo, si kesho, saa hii, aingie saa hii. Na asikuja kwa sababu uliingia kwa ile mlango ya Jesus Winner, akuja kwa sababu ile mambo ulifanya last week. Wewe jiangalie. Ni wewe nakuuliza. Ratili Mwangi iwekwe. Ratili. Wewe atakuta umekunywa pombe, shetani atakufuruta wote. Atakupeleka sana. Angekugucia nginya mtaro thĩinĩ. Wewe jiulize wewe. Leo ratili iwekwe, ratili. Mimi nasema ratili iwekwe leo. Ratili iwekwe. Mimi nasema ratili ikuje leo.
Huyo ni mwili wa Musa uliwekwa hapo. Mungu anautaka, shetani amesimama hapo. Wakang'ang'ana na malaika, malaika akaondokea. Wewe mimi naona tu wengi wetu hapa hata malaika hawezi kukaribia. Malaika atatoroka. Juu ile matusi yatatusiwa na shetani. Wewe una shetani kilitusi nani?
Mikaeli.
Mikaeli kina mtusi. Wewe unafikiri wewe uko hapa leo, si utafanya hata Mungu aibike juu shetani kitatusi watu, kitatusi malaika hapa sana. Tuongee ukweli. Ukijiangalia, nikumaliza namaliza. Sasa hapa ni moyo wako na roho yako. Nataka urudi ujiulize, mimi, hebu fanya mkono wako ekele hapa. Najua wako wanasema niwe iya wako, niwe iya wako, niwe iya wako. Sasa najua sitaki ukuje, mimi sitaki ukuje uniambie mashida zako. Wewe shika hapo. Sasa fuka macho kidogo, fuka macho, fuka macho, usiniangalie. Nikiona umefuka macho, wewe uko na pepo, fuka macho. Sasa jiulize, wewe angalia ndio maitho. Fuka macho. Jiulize, mimi leo nikufe, leo nikufe, leo. Usisi kesho. Unajua tunaweza toka hapa Mungu akuchukue kwa pale kwa barabara, sitaki uende leo. Jua hatujamaliza kanisa. Leo, leo. Leo ushukuriwe. Leo. Na shetani kisimame hapo na Mungu asimame hapo, utaenda wapi? Wewe jiulize. Wacha kuliaga wakati watu wako kwa mazishi. Sasa hiyo ndio unalia sana. Unasema kai au uko hospitali. Unasemaga Mungu niongeze nisikufe, nitakujengea. Ndivyo nasemaga. Hatutaki saa hiyo uko mgonjwa saa hii. Saa jiulize. Jiulize ratili ikiweko utakuwa wapi? Wewe usiniangalie, jiangalie. Jiulize utakuwa wapi? Daddy, unajiuliza? Wewe unaona ratili ikiweko utakuwa wapi? Eh? Wewe ratili ikiweko John. Unaona wewe takaratili kange kwa John wewe. Unaona kange kwa mwana wewe. Ratili. Ratili sasa hapa ni ratili itaanguka pande gani? Ni ratili itaanguka pande gani? Wewe jiangalie matendo yako. Vile unatusi watu, vile unatukanana, vile unafanya tabia mbaya, vile hata kazi ya Mungu unaipiga wewe mwenyewe. Hapa na uko hapa Jesus Winner. Hapa. Leo uzuri uzuri. Tumeona Daudi alikuwa mbaya, yes, lakini alienda upande wa Mungu. Musa alikuwa mbaya, alienda upande wa Mungu. Rahabu alifanywa mwenye haki. Wewe Mwangi, umuthi. Atenote muhoire. Sasa nataka tufanye hivi. Si umekaa chini? Kama wewe unajua kabisa kabisa leo Yesu akirudi leo, leo arudi tukiwa pale kwa mlango au akuje tukiwa hapa Jesus Winner. Kitu ikuje tu ituambie tunaenda mbinguni, uwezi enda mbinguni. Simama na miguu yako. Simama haraka. Simama, simama. Simama, unajua huendi mahali.
Unifinyange,
Unajua huendi mahali, simama. Utiko turathie.
unifinyange, unifanye kuwa
Aya, apostolo. Watu hatuendi mahali.
Eh?
Tarora andu aku. Utiko ndo marathie. Othe.
Oh, ikaitwathie tũrĩathi wiki.
nifinyange.
Tutirathiĩ. Inueni mikono tu haki leo. Leo tuombe Mungu msamaha. Leo ombea roho yako dakika mbili. Ombea roho yako, ombea roho yako tafadhali. Omba. Omba tu, tafadhali omba. Omba, ambie Mungu tu, Mungu naomba tu nipate kukubalika mbele zako. Omba tu Mungu, kwa sababu nimejua leo anytime hata tukiondoka hapa tutakuwa kwenye ratili ya Mungu. Kitabu ya Yuda ndio iko mwisho na imeongea Musa wakati alikufa, wakati malaika na shetani walikuja kung'ang'ana. Malaika mkubwa, wewe wakati utaondoka, malaika na shetani yakuja wang'ang'ane, utaenda upande gani? Mimi naomba kuanzia leo tuanze kutafuta haki kwa Mungu. Tutafute kitu tutafanya wakati tutawekwa pale, kwa sababu kila mtu ako na makosa na kuna mambo amekosa. Mungu, uzuri wetu uende pande yako. Omba, omba Mungu. Sijasikia ukiomba, sijasikia ukiomba Mungu msamaha. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakaze, mwambie Mungu nataka kufanywa mwenye haki, mwambie Mungu nataka kutembea na wewe, ambie Mungu nataka kusimama kuanzia sasa, nisimame na wewe uweze kunibariki. Ambia Mungu sasa nataka kutembea na wewe. Mwambie Mungu nataka kukuona zaidi, nataka kuona upendo wako, nataka kuona Baba ukitembea na mimi, nataka kuona ukikemea shetani katika maisha yangu. Ongea na Mungu sasa, ongea na Mungu sasa, ongea na Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu nataka nikisimama kama Hezekia, nisimame kwa ukuta nikukumbushe maneno. Baba, utaniongeza miaka, utaniponya, utanibariki na utanitenda mema. Onda mbele za Bwana, kila mmoja aombe msamaha.
Kila mmoja ombe msamaha, omba msamaha sasa. Roko mazakaraba boshikilia mazaya. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba msamaha kwa kila mmoja.
Yes. Yes.
Tunaomba kusamehewa na kutakaswa na wewe.
Ndio.
Tusamee makosa yote, tusamee dhambi zote.
Yes.
Tusamee Baba, hatufai mbele zako.
Yes.
Sisi hatuna haki mbele zako.
Ndio.
Tunaomba haki mbele za uso wako Jehova.
Yes.
Tunaomba kila mmoja ameingia mahali hapa, wale wako manyumbani, wako nje ya Kenya, wale wako nje kila mahali ambapo ufalme wanatusikiliza, tunaombea msamaha kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema.
Yes. Yes. Yes.
Tumekataa shetani kutukemea, tumekataa shetani kututukana, tumekataa shetani kutusi mpaka malaika wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu, kwa sababu tumekosa haki mbele zako, kwa sababu hatuna wema hata moja tumetenda.
Receive in Jesus. Yes. Yes.
Tunataka Baba ututende mema, tunataka kutafuta mema mbele zako, tunataka Baba kutafuta mema ambaye shetani watakati atakuja atakosa kutushida, atakosa kupata haki mbele zetu.
Yes. Yes.
Baba, tunaomba kutafuta haki mbele zako.
Yes.
Tuoshe Baba, ututakase leo, takasa roho zetu, takasa mawazo yetu, takasa miguu.
Yes.
Omba, omba, omba. Raka mazanda raba boshanda shikiria mazoko riba boshikiria mazaya roko mazanda raba boshaka raba boshaira shoko riba zaka raba boshikiria mazaya roko mazanda raba boshaira shoko riba kanda raba shikiria mazia.
Yes. Jesus name. Oh, Riba Shakari Mamazana. Jesus name. Yes. Yes. Rima Zanda.
Baba unaweza, Jehova Shama unaweza, El Shaddai unaweza, Eloheka unaweza, Elohim unaweza, Jehova Jira unaweza, Jehova Shama unaweza, Adonai unaweza, Eloheka unaweza, Mfalme unaweza, Mungu wangu unaweza.
Tembea Yesu. Tembea Baba. Tembea Bwana. Unaweza. Unaweza.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu unabariki, wewe ni Mungu unatakasa.
Wewe. Ndio. Yes.
Tunaomba kuwa na haki mbele zako, tunatafuta haki mbele zako, tunatafuta haki mbele zako Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Wakati ratili yako itawekwa, tunaomba uzuri wetu Baba iongezeke, tunaomba uzuri wetu Baba uonekane.
Ndio. Yes. Yes.
Baba Jehova, tunakuomba kwa sababu shetani ametustaki, shetani anatukemea mbele ya malaika.
Yes. Yes. Yes.
Tumekataa hiyo pepo, tumekataa Jehova.
Ishindi.
Tunaomba kusamehewa naye Jehova, tusamee mwana wa Mungu, tusamee Jehova Jire, tuoshwe na tutakaswe na wewe.
Yes. Yes. Jesus name.
Tunaomba kibali mbele ya uso wako, tunaomba kukubalika Jehova.
Jesus name. Jesus name.
Ezekieli alisimamisha matendo, alisimamisha yale Baba alifanya.
Jesus name.
Tunasimamisha matendo mema.
Yes.
Tunaomba Bwana utuoshe, ututakase. Tunaomba kibali mbele zako, tunaomba Jehova tukubariki.
Bwana, tukubariki Baba,
Tunaomba ufalme Jehova Jire, ya kwamba
Yes.
tukubariki Bwana, tukubariki mbele tukubariki mbele zako, tukubariki,
siku ambaye utarudi hata miili yetu ikilala Jehova, shetani asipate nafasi ya kutumaliza, shetani asipate nafasi ndani ya maisha yetu, shetani asipate nafasi.
Yes. Yes.
Tunaomba Bwana tuoshwe na wewe, tunaomba kusamehewa na wewe, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kibali chako Jehova, tunaomba neema yako Jehova.
Jesus. Yeah. Yes. Yes.
Tupe moyo wa kusimama na kazi yako, tupe roho ya kusimama na kazi yako, tupe roho ya kusimama na utakatifu na matendo mema.
Yes. Jesus name. Yes.
Tunaomba Bwana majeshi, uingie ndani ya maisha yetu, ingia ndani ya miili yetu, ingia ndani ya mawazo yetu, amea kila mmoja, okoa kila mmoja, kwa sababu unaweza.
Yes. Yeah. Yes.
Ora kama zandaraba boshandarababoria oria mashikaraba boshandarababoria roko mashakaraba borimazanda rika mazakaraba boshandarababoria ere mazandarababoria.
Oriba shakari mama mazana. Robo shekeri mabozeki. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Heaven light, heaven light, heaven light.
Watembele Baba.
Baba, tutembelee, tembelea kanisa mzima.
Yes. Tembea.
Tunaomba msamaha, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso mbele zako, tunaomba utakaso Jehova, tunaomba utakaso kwa kanisa lako, tunaomba utakaso Jehova, tunaomba utakaso mwana wa Mungu, tunaomba utakaso Jehova Jire, tunaomba
Tembea Bwana. Tembea Baba yetu. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kukubalika mbele zako.
Yes. Yes.
Tumejua siku ya leo Jehova, unaweza badilisha, unaweza badilisha mipango yako, unaweza badilisha mipango yako, unaweza badilisha mipango yako, unaweza badilisha mipango yako.
Yes. Yes. Yes.
Na Baba, utuongeze miaka,
Ni vema basi Baba,
Yes.
utuongeze miaka Jehova, tuwe na miaka ya amani, tuwe na miaka ya furaha, tuwe na miaka ya kufurahia maisha yetu.
Yes. Ndio. Yes.
Leo tunaomba hiyo Jehova, tunaomba hiyo miaka Baba, tunaomba hiyo miaka ya amani, tunaomba miaka ya uponyaji, tunaomba miaka ya kuishi na amani, tunaomba miaka ya kubarikiwa, tunaomba miaka ya furaha, tunaomba miaka Jehova ile Daudi aliishi na amani, tunaomba hiyo miaka Jehova. Baba, ulisema Bwana majeshi, Rahabu atasahaulika kwenye kitabu Jehova, na kwenye uzao Baba hata Jehova. Tunaomba siku ya leo tukubariki mbele zako, tukubariki mbele ya ufalme wako, tukubariki mbele ya utukufu wako, tukubariki Jehova. Semea watoto wako, semea kanisa lako, semea kila mmoja, takasa kila mmoja, semea taifa letu, semea viongozi wetu, semea rais wetu, semea kabineti yote, semea bunge yote, semea wafanyikazi wote. Tusamehe Jehova, tusamehe baba yako, tusamehe Mungu wa Israeli, tusamehe mfalme wa wafalme, tusamehe kwa sababu unaweza.
Utuondolee kila kosa.
Baba, tumekushukuru kwa sababu ya upendo wako.
Unaweza.
Asante Baba.
Sisi wote tumeanguka mbele zako, tumejua hatufai, Ni kwa wema wako Jehova.
Ndio Baba. Hatufai. Ndio Baba.
Tumeomba tu kama vile ulihurumia Rahabu na Baba akafanywa mwenye haki, Vile ulikumbuka Daudi mpendwa wako, hata kama alikuwa amefanya mabaya, ulimfanya mwenye haki.
Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio.
Vile Baba Mwenyezi Mungu, mtumishi wako Hezekia alipohesabiwa kifo, ukahesabu kuishi miaka ya amani.
Yes. Ndio. Ndio Baba. Ndio Baba.
Tunaomba Mungu wa Israeli, Uba ukatukumbuka leo, Vile ulikumbuka Musa, ratili ilipowekwa Jehova, ukaanguka upande wa Musa.
Ndio Baba. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ombi letu tunasimamisha, kwa sababu uko na nguvu na uwezo ya kubariki kila mmoja na kumtetea.
Ndio Baba. Yes, Lord. Ndio Baba.
Baba, usikubali hawa watoto wako siku ambaye watalala Jehova, shetani astaki na mtukane malaika kwa sababu ya dhambi na makosa yao.
Ndio. Ndio Baba. Yes. Ndio. Ndio Baba.
Washa mema ambaye tutafanya kuanzia sasa, hiyo matendo ikufuate kwenye kiti chako cha enzi.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba.
Tumekuinua na tumebariki jina lako.
Yes.
Kila mmoja inua mikono juu, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
sifai machoni mwako,
hatufai machoni mwako, hata siku ya leo
hata siku ya leo nimejua na nimetambua ya kwamba hata shetani akisimama na malaika wangu akuje anitetee, malaika hatakuwa na haki ikiwa mimi sina haki mbele zako.
Nimejua na nimetambua ya kwamba hata shetani na malaika wako akuje malaika atakuwa Ikiwa mimi sina haki mbele
Nimeomba niwe na haki mbele zako.
Naomba niwe na haki mbele zako.
Kuna kitu nimejua ya kwamba naweza ishi nikiwa mtakatifu, lakini nikuje nihesabiwe dhambi ambazo nilifanya.
Kuna kitu nimejua ya kwamba ninaweza kuishi nikiwa mtakatifu, Nihesabiwe dhambi nilizofanya.
Siku ya leo ninakuomba Jehova, unisaidie kama Daudi kuwa na haki ya kutafuta haki,
Siku ya leo ninakuomba unisaidie kuwa na haki ya kutafuta haki,
nitafute haki mbele zako, ndio wakati nitakuja kustakiwa, shetani akose kunistaki.
nitafute haki mbele zako, ndio wakati nitashtakiwa, shetani akose kunistaki.
Naomba siku ya leo, kama vile ulitumania Ezekieli na ukahesabu kifo kwake, aliposimamisha haki mbele zako, uliondoa kifo chake, ukampa miaka 15 yenye amani.
Naomba siku ya leo, kama vile ulitumania na ulihesabu kifo kwake, aliposimamisha haki mbele zako, uliondoa kifo chake, patia miaka 15 yenye amani.
Naomba unipe miaka mingi, miaka yenye amani.
Naomba unipe miaka mingi, miaka yenye amani.
Naomba Mungu wangu, kama vile uishivyo milele, wakati mwili wangu haitakuwa uhai na shetani akuje aistaki, Usikubali shetani akatukana malaika kwa sababu ya makosa yangu.
Naomba kama vile uishivyo milele, mwili wangu haitakuwa uhai, na shetani akuje ashtaki. Usikubali shetani ashtukane kwa sababu ya makosa Ninaomba siku ya leo niwe na haki mbele zako, niwe na haki mbele zako, niwe mtakatifu mbele zako.
Naomba siku ya leo niwe na haki mbele zako, niwe na haki mbele zako, niwe mtakatifu mbele zako. Bwana, ninaomba leo kile kimefanya nikose kubarikiwa kwa sababu shetani ananistaki, kwa sababu nimekosa haki mbele zako.
Bwana, ninaomba leo Kile kimefanya nikose kubarikiwa, sababu shetani ananistaki, Kwa sababu nimekosa haki mbele Naomba Mungu siku ya leo, wewe mwenyewe, kama vile Mikaeli alikuambia ukemee shetani, wewe ndio uko na nguvu kukemea shetani ambaye amenifuata amezuia nibarikiwe.
Naomba Mungu siku ya leo, wewe mwenyewe, kama vile Mikaeli alikuambia ukemee shetani, wewe ndio uko na nguvu ya kukemea shetani ambaye amenifuata na amezuia nibarikiwe. Mungu, kemea shetani, shetani wa kifo, shetani wa makezi, shetani wa magonjwa, shetani wa laana, shetani wa umasikini.
Mungu kemea shetani, shetani wa kifo, shetani wa makezi, shetani wa magonjwa, shetani wa laana, shetani wa umasikini.
Baba,
Kwa sababu uko na Na uko na uwezo wa kumkemea.
na uko na uwezo ya kumkemea. Naomba leo uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Naomba leo uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini ya kwamba kuanzia leo malaika wako Jehova atakaposimama mbele ya shetani ataweza kukemea shetani, kwa sababu nitakuwa na haki mbele ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini ya kwamba kuanzia leo malaika wako Jehova atakaposimama mbele ya shetani ataweza kukemea shetani kwa sababu nitakuwa na haki mbele ya ufalme wako. Katika jina la Yesu nimeomba
Pigia Bwana Yesu makofi.
Mtazamaji wangu, unaona na Mungu anatenda. Nataka nikualike hapa kwetu tena Jumanne na Jumatano, kuja mapema. Siku ya Jumapili tumekualika hapa kanisani. Na tena nataka nikumbushe watu ya kwamba mwezi wa 6 tarehe 7 sisi wote, hata wale wako ng'ambo, wale wanatutazama, kuna nyota yako iliibiwa, kuna roho ilikufunga ukaa kama Balaam, hauwezi ukaona, hauwezi ukaongea. Punda anaongea kwa niaba yako. Nataka nikualike hiyo siku. Tunataka ile zawadi ililetwe kwetu, na sisi tunaenda kuleta zawadi na tunaenda kufanya kazi ya Mungu, na hiyo jambo itafanya sisi wote tuweze kukombolewa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hata huko kule ng'ambo tulikuombea, na maybe mambo mengi haiendelei vile unataka. Nataka nikuambie kuja hiyo siku na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Si lazima ukuje hapa. Kuna simu nyingi, unaweza tumia namba ya account, unaweza tumia simu na Mungu atakubariki sana. Na tena nataka niambie watu wako ng'ambo, kuna washirika wamekuwa wakitumiwa pesa na watu ya ng'ambo na hizo pesa haifiki. Na nikisema hivyo ni kwa sababu kuna kitu nimejua. Kuna watu wameniandikia simu wakiwa ng'ambo na wengine wananiambia walituma pesa lakini hazifikagi. Umetumia mtu na hiyo pesa haifiki. Wewe angalia namba ya account ambayo tumepeana 0722 26 63 13 au 0722 81 29 74. Hizo namba ukituma na uniandikie message uniambie ni wewe, hata simu nitakupigia na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mfalme, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako mfalme, ukambariki Baba, ukaleta ukombozi, ukaleta uponyaji katika nchi yetu. Tunaombea magereza zote, wale wamewekwa pale, wamefungwa bila hatia Baba, wakaashiriwa. Ninaombea nchi yetu ikaweza kupona. Naombea mfalme wale wako manyumbani Baba, ukawatendea watoto wetu wanaporudi mashule, kuwafungulia njia, ukajitukuza, ni kwa sababu unaweza. Asante kwa baraka ya mvua, asante kwa sababu umetenda mazuri. Tunakushukuru Baba, tunakuinua, ni kwa sababu unaendelea kutenda mema na utukufu wako unazidi kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Shalom, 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 amen. Na watu ya ng'ambo, kanisa tunajenga, tuko karibu kumaliza, tumebakia 10%. Imebakia tiles, trazo na rangi. Wewe utasema ulifanya kazi gani kwa kanisa ambaye ilisimama na wewe wakati ulituhitaji, wakati ulikuwa unasema unataka visa, unataka kwenda ng'ambo, tulisimama na wewe. Usikubali kanisa ishe kama hujafanya kitu. Bye bye.
Sifa na